Yeriko ilivunjwa.
Yes.
Yes. Yeriko ilivunjwa kwa kelele tu za shangwe.
Yes.
Ni wakati wa kurusha mawe. Amen.
Amen.
Na wakati wa kukusanya mawe na wakati wa kurusha mawe.
Yes.
Na wakati wa kulisikia neno la Mungu na matokeo ya neno lake. Amen.
Amen.
Nafurahi leo nimemwona Pastor Afra Mloe.
Yes.
Najua amesalimia. Hebu tupungie tu mkono Afra tena.
Yes.
Amen. Barikiwe sana.
Amen. Makofi na vigelegele kwake sasa.
Nimefurahi sana kukuona.
Yes.
Karibu tena na tena na tena.
Amen.
Yesu akubariki sana.
Yes.
Leo niko na somo maalum sana.
Amen.
Linaitwa kuwatambua malaika waliotumwa kukuhudumia.
Yes.
Leo niko na hili somo maalum.
Amen.
Natamani sana uliyeko hapo ulisikie vizuri kwa sababu ni somo maalum.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kuwatambua malaika waliotumwa kukuhudumia.
Yes.
Kila mmoja awe anajua ama hajui, kuna malaika ambao Mungu amewaruhusu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Iwe unawatambua ama huwatambui, lakini hao malaika wapo.
Wapo.
Sasa leo tujifunze kuwatambua malaika
Yes. Amen.
waliotumwa kukuhudumia.
Yes.
Wana wa Mungu,
Amen.
Biblia hii imeandikwa kwa parable, kwa mafumbo.
Yes. Amen.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo tukivisoma tunaona kuna vitu tunavimiss.
Yes. Amen.
Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza tukaelewa siri za mambo mengi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, yanifaa mimi niondoke ili huyo Roho aje, na atakapokuja huyo Roho atawafundisha yote.
Yes. Yes. Amen.
Yesu amekaa na wanafunzi wake akawafundisha, lakini akawaambia kuna mambo siwezi kuwaeleza kwa sababu muda ni mfupi, lakini kuna Roho wa Mungu atakuja atawafundisha yote.
Amen. Yes. Yes.
Lakini kuna mahali tena Paulo anaandika, anasema jamani, nina mambo mengi ya kuwaambia, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia, kwa hiyo sitaongea mambo mengi.
Amen. Amen. Mengi. Yes. Amen.
Paulo alienda mpaka mbingu ya tatu.
Yes.
Ni mtu aliyekuwa ametembea katika ulimwengu wa kiroho kwa viwango vya juu sana.
Amen.
Akasema nina mambo mengi ya kuambia, lakini kwa sasa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayakuandikwa, na hata Biblia yenyewe inakiri inasema mambo yote yangeandikwa hata ulimwengu usingalitosha.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kuna mambo mengi ya fumbo na siri ambayo tunamhitaji Roho wa Mungu sana ili atufunulie siri za mambo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Ndio maana kwenye kile kitabu cha Isaya 45 Mungu anaposema anaongea na Koreshi, anasema Koreshi masihi wangu nimemshika kwa mkono wangu wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Lakini kuna mahali akasema nitakupa hazina za gizani, mali za mahali pasiri.
Amen. Amen. Yes.
Alikuwa anataka kuonyesha kwamba kuna mambo mengi ya siri ambayo yapo ingawa macho ya damu na nyama hayaoni, lakini kutokuona haimaanishi hayapo.
Amen. Yes. Amen. Hapana.
Ndio maana siku ile nikafundisha habari za yule dada aliyekuwa mfanyakazi wa Ibrahimu ambaye alivyoondolewa na Ibrahimu kwenye nyumba ya Ibrahimu.
Yes.
Yule dada alipoenda mbali, Biblia inasema alikuwa na mtoto Ishmaeli, lakini maji aliyokuwa amewekewa yakawa yameisha.
Yes. Amen. Amen.
Yalipoisha, Biblia inasema Hajiri akamweka mtoto wake asione mtoto anavyokufa.
Yes. Amen.
Lakini wakati anakwenda, Biblia inasema malaika wa Mungu akamuita, akamwambia rudi umchukue mtoto, maana yeye nitafanya kuwa taifa kubwa.
Yes. Amen. Yes.
Lakini Biblia inasema wakati amekwenda, Mungu akamfungua macho.
Yes. Amen.
Akaona kisima cha maji.
Amina.
Akachota maji, akaendelea na maisha na mtoto wake.
Yes. Amina.
Lakini mwanzoni alikuwa hajakiona kwa sababu kiko sirini.
Yes.
Hebu sema sirini.
Amina. Sirini.
Ulimwengu huu ni ulimwengu wa siri.
Yes. Amen.
Una mambo mengi ya siri.
Yes. Amen.
Aliye juu ana siri.
Yes.
Ila kitu ambacho nimejifunza, wengi walio chini hawana siri za mambo.
Yes. Amen.
Ni walio juu tu wana siri, na wenyewe hawatoagi hizo siri.
Kabisa kabisa. Amen. Yes. Hapo. Hapo.
Wanajua namna ya kuishi. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Sasa somo langu linasema kuwatambua malaika.
Yes. Malaika.
Kwani Biblia inazungumza nini kuhusu malaika? Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14.
Yes. Yes.
Tutaangalia kwamba Biblia inaongea nini kuhusu malaika.
Yes.
Kwenye Agano la Kale walitumika sana malaika, lakini kwenye Agano Jipya pia walitumika sana malaika.
Yes.
Na kama mjuavyo, hata ulimwengu wa kawaida, wa kawaida kabisa, wale waliozoea kwenda kwa waganga wa kienyeji wanajua kabisa mganga pasipo majini hawezi kuwa mganga.
Yes. Yes. Amen. Yes. Kabisa.
Ili aweze kufanya matukio yawe matukio, mpaka kuwe na roho nyingine inayomsaidia kufanya matukio.
Yes. Amen.
Tunaye roho wa Mungu, lakini pia tunao malaika.
Yes.
Nisomea maandiko.
Yes.
Anasema malaika,
Ebrania sura ya kwanza mstari wa 14 maandiko yanasema.
mstari wa 4.
Mstari wa 4. Yes.
Mstari wa ngapi?
Wa 14.
Hebu nisomee.
Je, hao wote si roho watumikao?
Rudia tena.
Je, hao si roho watumikao?
Hapo umepatia.
Amen.
Yes, hao si roho watumikao wakitumwa na nani?
Wakitumwa kuwa yes na Baba kuwahudumu kuwahudumia wale watakao urithi wokovu.
Na Baba. Wakitumwa na nani? Na Baba. Kwa ajili ya nini? Rudia tena. Hapo sawa. Bwana, alafu ukikosea mara nyingine tutamnyang'anya mic.
Hapana, ni Biblia yangu ndivyo ilivyoandikwa.
Unyooshe maandiko. Endelea. Endelea kwa hudumu.
Kuwahudumu wale watakao urithi
Watakaourithi wokovu.
wokovu. Yes.
Aliyeandika kitabu hicho inasemekana ni Paulo. Anasema, je, hao wote sio roho wanaotumwa na Mungu?
Yes. Amen. Yes.
Hajaandika hapo, lakini anayetuma malaika ni Mungu.
Yes.
Na ndio maana sisi tunamuomba Mungu kupitia Yesu, hatuwaombi malaika.
Yes. Amen.
Kwa hiyo usije ukasikia hili somo ukaingia kwenye chumba cha maombi ukisema malaika ninaomba.
Yes. Hapana.
Yesu akasema mkimuomba Baba kwa jina langu hilo nitalitenda.
Yes. Yes. Amen.
Sasa nikwambia Baba, waruhusu malaika wako kuja kwa ajili ya aina ya matukio unayotaka yafanyike.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa sema hao ni roho wanaotumika wakitumwa na Baba kwenda kuwahudumia wanaorithi wokovu.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa hiyo kila aliyeokoka ana aina za malaika waliotumwa kumhudumia, iwe anawatambua ama hawatambui, hao malaika wapo.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Wapo.
Lakini hawa malaika, kila aina ya malaika ina aina ya tabia.
Yes. Amen.
Kuna tabia ya malaika ambayo mtu akiwa nayo wenyewe anakuja.
Yes. Amen.
Kama ambavyo kuna watu wana tabia kuchoma vitu fulani fulani, mapepo yaje.
Yes. Yes.
Na kati ya njia niliyoigundua, njia inayowavutia sana malaika ni njia mbili, ni utakatifu pamoja na maombi.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amina.
Hivi vitu ni nguvu ya kuwavutia malaika wa Bwana wafanye matuo.
Yes. Amen.
Sasa kwenye Zaburi imeandikwa malaika wa Bwana hufanya matuo katika nyumba za wamchao ili kuwazunguka na kuwalinda.
Amina. Yes. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa malaika ni malaika ambao Mungu anawatuma wafanye matuo, lakini ni wachache sana waliowahi kuona malaika hata kwa njia ya ndoto.
Yes. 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 Amen. Yes. Ni wachache.
Na nitakuonyesha maandiko fulani kwamba hawa malaika wanapotokea mahali kuna mambo gani yanafuatana na wao.
Yes. Amen. Yes.
Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Sisikii sauti jamani. Au ili somo halijakaa sawa, tubadilishe hapa hapa.
Hapo.
Tubadilishe. Tubadilishe somo hapa hapa.
Hapana.
Tuhubiri habari za kwenda Marekani, Ulaya.
Hapana.
Nisikilize vizuri. Amen, amen.
Amina.
Hawa malaika wana aina za tabia ambazo mtu akiwa nazo wanakuja.
Yes. Yes. Amen.
Tabia mojawapo ni mtu mwenye tabia ya maombi na utakatifu.
Yes. Utakatifu.
Kwa sababu wenyewe hawa ni watakatifu. Sasa katika kusoma kwangu kuchache Biblia, nimegundua waamini wengi hatujui kazi ya malaika wala kuwatumia.
Yes. Yes. Amen. Yes. Hatuelewi.
Na ndio maana nikueleze wazi, kuna aina za vita haitakiwi upigane wewe.
Amen. Yes. Amen.
Hutakiwi kabisa.
Yes.
Na ndio maana utaona siku moja Danieli wakati anaomba, akiwa Babeli, Biblia inasema wakati anaomba, malaika aliyetumwa Gabrieli kuja kumletea malaika taarifa, Danieli taarifa.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Biblia inasema alivyokuwa anakuja katika anga la Uajemi, akakutana na aina ya mapepo ambao hao mapepo waliweza kumzuia Mikaeli, Gabrieli.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Tena Gabrieli anampa Danieli taarifa, anamwambia siku ya kwanza ulipotiwa ufahamu
Ya kwanza. Yes.
nimetumwa.
Amen.
Akasema lakini nilishindana na hii hali hapo kwenye anga mpaka akaja malaika Mikaeli kunisaidia.
Yes. Yes. Amen.
Alipokuja ndipo nikapata nafasi ya kukuletea ujumbe.
Yes. Amen.
Unaanza kuona Danieli alikuwa anamtafuta Bwana, lakini aliyotumwa ni malaika.
Yes. Amen.
Malaika wanatumwa sana kwa watu waombaji
Yes. Amen.
na watakatifu.
Yes. Amen.
Sasa sisi kuna aina ya maisha tunayoishi, tukiyaishi tunafanya malaika wa Bwana washindwe kutusaidia, washindwe kupigana vita yetu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Ndio maana alipokuja akamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana, nimetumwa leo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana yake Mungu amempenda, akamtuma Gabrieli.
Yes. Amina.
Gabrieli amezuiwa, akamtuma Mikaeli tena.
Yes.
Lengo lake ni nini?
Amen.
Anataka ujumbe ufike kwa mtu wake aliyemkusudia.
Yes. Amina. Amina.
Kuna aina ya mambo pasipo malaika hayawezekani.
Yes. Amen.
Mchungaji kweli? Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimesema kila Mkristo ana aina ya malaika ambao Mungu amemtumia ili kumsaidia.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Lakini hawa malaika, hebu nisomee tena kitabu kile cha Waebrania.
Yes.
Waebrania 13 mstari wa 2. Hiyo hiyo kitabu cha Waebrania. Hawa malaika wana tabia nyingi na maumbo mengi.
Yes. Yes.
Tabia nyingi na maumbo mengi. Na ndio maana sasa wale wanaosoma uko ngoja niache huko, sio kuzuri.
Yes. Yes.
Nisomee maandiko kwanza.
Waebrania 13 mstari wa 2. Msisahau.
Msisahau.
Yes.
Endelea.
Msisahau kuwafadhili wageni.
Msisahau kuwafadhili wageni.
Kwa maana kwa njia hii
Kwa maana kwa njia hii wengine
wengine wamewakaribisha malaika
wamewakaribisha malaika Pasipo kujua.
pasipo kujua. Yes.
Anasema msiache kuwafadhili wageni.
Yes.
Mungu anataka kuonyesha kwamba hawa angels wana aina ya tofauti tofauti.
Amen. Yes.
Kwamba anaweza kaja kama mgeni, anaweza kaja kama malaika kama mwenyewe, kama walivyoenda kwa Ibrahimu.
Amen. Amen. Yes.
Akasema msiache kuwapokea wageni, kuwafadhili, kwa sababu kuna watu walipokea malaika pasipo kujua.
Amen. Amen.
Na kazi ya hawa malaika wanakuja kwenye maisha ya watu ili kuleta msaada.
Yes. Amen. Amina.
Nikupe mfano mmoja.
Yes.
Mimi nimetokea na malaika zaidi ya mara 9 kabisa. Zaidi ya mara 9.
Yes.
Sasa kwa mara ya kwanza alikuja kwa sura ya mtumishi ambaye namjua, nampenda, namjua tu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Akaja. Lakini nilipoamka kwenye njozi nikajua nimeota na mtumishi.
Yes.
Ikajirudia tena. Baadaye nilipokuja kufunuliwa, Kumbe ni malaika wa Bwana alikuwa anaongea na mimi.
Amen. Yes.
Lakini ujumbe mojawapo alionieleza, akaniambia hayo maswali ulionayo unatakiwa uombe kama hivi.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Sasa mimi alipoongea na mimi alikuwa kwenye umbo la mtumishi ambaye namfahamu.
Yes. Amen.
Unatakiwa uombe kama hivi ili uwe hivi. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Na ndio maana Mungu alipotaka kumtumia mtumishi wake mahali popote, jambo la kwanza kabisa alipomtokea alimwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Amen. Yes. Amina. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa nini alimwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Hapo.
Kwa sababu yeye ni mtu, kuna mambo yatakayomtokea ambayo akili za kibinadamu zinagoma.
Yes. Amina.
Sasa namwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana kuna mambo ukikutana nayo usiogope.
Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Sasa nikueleze tu leo wewe, ili uweze kutenda mambo yasiyo ya kawaida mpaka kutenda hawa aina ya viumbe wasio watu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kaangalie shuhuda za watu wote wakuu.
Yes.
Wote waliwahi kukutana na vitu visivyo watu, ndipo aweze kuweza kufanya vitu vikubwa.
Amen. Yes. Amen.
Yoyote aliyekaa kwenye hali ya kikawaida, ndio maana huwa kuna maombi nafundisha hivi.
Yes.
Kuna vitu vya msingi ambavyo ukivipata vinasababisha nguvu kuja.
Yes. Amen.
Siku moja Danieli huyu aliyetokewa na malaika Gabriel na Mikaeli, siku moja alipotokewa na malaika hakuwa sawa.
Yes. Yes.
Akawa kama mfu, akamwambia Bwana, yani nguvu zimeniisha kabisa. Akasema lakini mmoja mfano wa binadamu akanigusa, nguvu zikanirejea.
Yes. Amen. Yes.
Akaongea, baadaye kesho nguvu akanigusa tena, nguvu zikamrejea.
Yes.
Kwa nini?
Amina.
Alipotokewa.
Yes.
Na ndio maana kuna watu wanapitaga maeneo ambayo hayo maeneo yakifika tu mwili wenyewe una vibrate.
Yes. Amen. Kabisa.
Mara nywele zinasisimka.
Yes.
Mara mwili unasikia kama baridi.
Yes.
Hilo eneo ukifunguka macho,
Yes.
hivi visigino vitagonga huko
Kabisa kabisa kabisa.
kwa sababu utakaotoka naye.
Amen.
Ndio maana ni muhimu kuhitaji roho ya ujasiri na ushujaa.
Yes. Amen.
Na ndio roho Mungu aliyokuwa akisisitiza kwa watu wake, ili waweze kuperform mambo ambayo wengine hawezi kuperform.
Amen. Yes. Yes. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitabu wanakizungumzia tu, kinaitwa kitabu cha Enoch.
Yes. Amen.
Biblia inataja habari za huyu jamaa, lakini kitabu chake hakijaingizwa kwenye Biblia.
Yes. Amen. Hakipo. Yes.
Lakini huyu jamaa Biblia inasema Enoko alienda na Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Alitembea katika presence ambayo sio ya kawaida.
Yes. Amen.
Na huyu Enoko, kuna aina ya vitabu vimeainisha aina ya majina malaika kama malaika wakuu saba.
Yes. Yes.
Kuna aina ya vitabu vimeainisha majina. Lakini wamepata wapi?
Yes.
Wamepata kwenye kitabu cha mtu mmoja anaitwa Enoko.
Amen.
Ambaye Biblia inamtambua kwamba Enoko alitembea na Mungu.
Yes. Amen.
Enoko alifika level za utakatifu na kuwajua malaika sana kuliko watumishi wote waliowahi kupita.
Yes. Yes. Amina. Yes.
Alafu nikwambie ukweli. Kama Bwana aishivyo.
Amen.
Tunahitaji kumtafuta Roho wa Mungu kwa nguvu sana, kwa sababu kuna siri nyingi.
Yes. Yes.
Kwa sababu Wakristo kiukweli wanaomba.
Amen.
Kiukweli wanafunga. Wanamkesha
Kabisa.
Lakini kuna matokeo hayatokei.
Yes. Kabisa.
Kutokutokea matokeo haimaanishi Yesu hayupo.
Amen. Yupo.
Haimaanishi Mungu hayupo.
Yupo.
Haimaanishi Roho Mtakatifu hayupo.
Yupo.
Hao wote wapo. Ila kuna kanuni ya kufuata upate nini.
Yes. Amen. Hapo. Hapo.
Nisikilize.
Yes.
Wangapi wanaamini kuna manabii wa kweli?
Yes. Wa kwanza mimi.
Okay.
Yes.
Wangapi wanaamini unaweza kuona mambo ya siri?
Yes.
Kuna siku moja nilikuwa naongea na Gideon, kuna jambo nilikuwa namfundisha.
Yes.
Baadaye akasema, mchungaji, nimerudi mpaka mwaka 80 ngapi uniambia? 82.
Yes.
Wewe umezaliwa? Hujazaliwa. Lakini umeenda mwaka ngapi? Wa 82. Kuna mtu alikuwa anamfundisha.
Yes.
Lakini ingekuwa kuna mtu atakuambia habari za mwaka 1500.
Yes. Amen.
Utasema ni uongo kwa sababu ya ufahamu wako mdogo.
Yes.
Lakini mtu anaweza kwenda miaka 10 ijayo mbele.
Amen.
Anaweza kwenda miaka 20 iliyopita nyuma.
Amina.
Kwa sababu kuna principles za kiroho zikifuatwa zenyewe zinatoa matokeo.
Yes. Amen.
Ndio maana ukifunga na kuomba sana, unaweza ukapata upako.
Yes. Yes. Amen.
Unaweza ukafanya vitu. Lakini unaweza kuna eneo likakushinda.
Yes.
100%.
Amen.
Halikushindi kwa sababu huna Mungu. Ndio maana Hosea anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes. Amina. Maarifa, maarifa.
Kuna eneo halihitaji maombi.
Amen.
Understanding. Unaelewa nini juu ya hicho?
Yes.
Ili kitu gani kitokee?
Amen.
Utakapokielewa,
Yes.
chenyewe kinatokea.
Amen.
Kwa sababu ushajua 2 mara 2 ni 4.
Ni 4.
Vitu vinakuwa jibu
Yes.
Sasa ulimwengu wa kiimani, wa Kikristo, kuna mambo mengi ya fumbo.
Amen. Yes. Yapo.
Na wale wote unaoona wako juu, wanatumia Biblia hii.
Yes. Amen.
Halafu wako juu wameng'aa.
Yes.
Si tu wanaijua haya yaliyoandikwa humu.
Hapana.
Kuna zaidi.
Yes.
Kwa sababu hata Biblia inasema yote yangeandikwa, hata ulimwengu usingetosha hata kitabu chake kisingechukuliwa.
Amen. kabisa, Yes.
Sasa yako wapi?
Hapo.
Tutayapataje?
Hapo.
Maana tumekaa katika hali sio sawa kwa muda mrefu.
Yes. Hapo, hapo. Yes.
Kuna neno nimelisoma ambalo sijawahi kumsikia mtumishi mwingine.
Amen.
Danieli aliyotokana na wale viumbe malaika.
Yes.
Biblia inasema kwa kuwa roho njema kupita kawaida ilikuwa ndani ya Danieli.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Akajua Danieli kufungua mafundo na kufumbua mafumbo.
Yes. Yes.
Sasa ukisikia neno mafundo, hii ni mambo ya kichawi.
Mafundo, Yes.
Hii sio rama, hii ni mambo za kichawi. Asema akajua kufumbua mafumbo na kufungua mafundo.
Yes. Amen. Mafundo. Yes.
Ndio maana Babeli yote ilikuwa under arrest kwa Danieli.
Yes.
Kwa sababu ya ule ufahamu aliokuwa nao.
Amina. Yes.
Watumishi wanakemea mafundo, ila hawafungui mafundo.
Amen. Yes.
Kuna namna ya kufungua mafundo na namna ya kukemea mafundo.
Yes.
Sasa hili ni jamaa, hii hekima nilipata baada ya kuanza kuwa na uzoefu wa kumove pamoja na angel.
Yes. Yes. Yes.
Pamoja na malaika. Alipoanza kupata huo uzoefu, ndio hao malaika waliompa siri kwamba mafundo ni hivi, mafumbo ni hivi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ndio maana mfalme wa Babeli alipoiota ile ndoto, alipoisahau, akawatafuta wanajimu, akawatafuta waganga na wasoma nyota, akawaambia, mniambie hii ndoto, na ikitokea hamkuweza, mtafanywa maskini.
Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Waganga na wachawi wakajaribu kutaka kufumbua ile fumbo, ikawashinda.
Yes. Amen.
Wakaitwa Danieli.
Yes.
Danieli akamwambia mfalme, tupe siku tatu.
Siku tatu.
Lakini wale waganga wameongea point.
Yes.
Wakasema, jambo hili huwezi kulitaka kwa waganga.
Amen. Yes.
Labda Mungu asiyekuwa na kikao na wanadamu anaweza kafumbua haya mambo.
Yes. Amen.
Danieli akasema tupe siku tatu.
Siku tatu.
Wakachukuana wanne.
Yes.
Mahali pao pasiri.
Amen.
Hapo mahali pasiri.
Yes.
Si tu malaika. Ukisoma Biblia hii, kuna vitu kwa ufunguliwe zaidi.
Yes. Yes.
Walipokaa mahali pasiri, lazima kuna viumbe vije.
Yes.
Kwa sababu amesema, labda Mungu asiye na kikao na watu.
Yes. Yes. Amen. Makofi yako wapi?
Sasa mambo hayo utayajuaje?
Yes.
Mpaka kuna aina ya watu waje ambao sio watu.
Yes. Yes.
Wakupe siri ya mambo.
Aya. Makofi yako ni kidogo, hujaelewa wewe. Hey. Yes.
Walipokaa wakaelezwa hiyo siri.
Yes.
Kwamba ni 1 2 3. Wakaingia kwa mfalme.
Amen.
Mfalme, ndoto yako ni hii.
Yes.
Umeota hichi, umeota hichi.
Yes. Yes.
Fasiri yake ni hii.
Amen.
Kwisha kazi.
Kwisha habari.
Akapandishwa cheo.
Yes.
Mtu akifanikiwa, hata ulimwenguni hapa, kwenye ulimwengu wa kawaida, wale waliokwenda kwa waganga, wanajua
Yes. Yes. Yes.
bwana, nenda kwa mganga fulani ndio mzuri Kwa nini?
kabisa. Amen.
Aina ya majini alionao.
Yes.
Tunaye Roho Mtakatifu, tunao malaika wa Bwana.
Yes.
Lazima tuwatambue. Nitakuonyesha kitu leo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunao Roho Mtakatifu.
Yes.
Na tunao malaika.
Yes.
Na mbaya zaidi ni kwamba kama jambo hulitambui, kwako inakuwa upuuzi.
Ndio. Yes. Kabisa.
Kama uelewi za malaika, kwako inakuwa ni ujinga.
Kabisa.
Lakini nikisoma Biblia yangu, hata Yesu mwenyewe wakati anakuja hapa, waliokuwa wanamtumikia Yesu ni malaika.
Yes. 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 Malaika.
Tunaelewana eh?
Amen.
Ndio waliokwenda wakaanza kumhudumia Yesu.
Yes.
Muulize mwenzako, unawajua wahudumu wako au unawatazama ndugu zako?
Yes. Unawajua?
Shida ni hii, watu wanashindwa kuelewa eneo gani watafute.
Yes. Amen. Yes.
Watafuta ndugu zao.
Amen.
Ndio maana wanawakebei na kuwadharau.
Hapo. Hapo.
Mimi nakwambia hivi, wewe unaweza kuwa yoyote. Kwa sababu kama tulivyofunzwa kwenye semina, wakati na bahati umetolewa kwa watu wote.
Yes. Yes. Kabisa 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 kabisa. Makofi kwa Bwana, vigelegele sasa.
Kuna ufahamu. Jambo la kwanza, nilifundisha siku moja kwenye mkesha hapa wa mwaka mpya, sio Christmas, aina 15 za malaika.
Yes. Yes. Yes.
Nimezungumzia zile kazi. Sio 15 tu.
Yes.
Ni zaidi sana.
Wengi, mamilioni.
Ndio maana Yesu akasema hivi, akamwambia wale jamaa, mnafikiri siwezi kumuomba Baba akanitumia majeshi 12 ya malaika wakawafuta mara moja tu?
Yes. Yes. Yes.
Maana yake wale aina ile ya malaika hawaiti malaika wa unabii, ni wa vita.
Yes. Hapana.
Maana alikuwa wakati wa vita.
Yes. Amen.
Ndio maana akawaambia, mnafikiri siwezi kumuomba Baba akanitumia majeshi 12 ya malaika?
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sasa hawa majeshi maana yake wakati alionao ni wakati wa kusongwa songwa. Kwa maana anasema naweza kuwaleta hao wawezao kuwasonga nyie.
Yes. Yes. Amen. Hey. Yes.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nipate ufahamu.
Nipate ufahamu.
Niwajue malaika wanaowahudumia wanaorithi wokovu.
Niwajue malaika wanaowahudumia wanaorithi wokovu.
Kwanza tunaanza kuona kuna malaika wanaohudumia wanaorithi wokovu.
Yes. Amen.
Hapa inawezekana upo, lakini hata hautafuti habari za jamaa.
Yes. Amen.
Lakini mimi nimeona, nimejifunza kitu.
Amen.
Hata mimi ili niwefike niwe level ya juu, mpaka nikutane na hawa jamaa.
Yes. Yes.
Jambo la kwanza, Baba, naomba unipe moyo mkuu, moyo wa imani.
Yes. Amen.
Nipe roho ya ujasiri, nipe moyo wa ushujaa.
Yes.
Ndio maana Daudi alipokuwa kule machungajini, unajua sio rahisi kumlalua dubu mpaka uwe na roho ya kijasiri kikatili.
Yes. Yes.
Sio rahisi kumlalua simba mpaka uwe na roho ya kikatili.
Yes. Amen.
Asema simba alipokuja, alipomshika mwanakondoo, nilimkamata nikachana makano yake.
Yes. Amen.
Sasa nikueleze ukweli.
Amen.
Nisikilize sasa leo.
Yes.
Sasa wewe isome ile, nenda Serengeti kamshike.
Subutu.
Yule alikuwa ametengwa kwa kazi maalum na baadaye.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Na sio kwamba alikuwa anatembea mwenyewe. Yule jamaa alikuwa anaendwa na malaika toka muda.
Yes.
Ndio maana yule nabii alipotumwa kwenye ile nyumba akasema hatukai mpaka kuna kijana aje.
Amen.
Kwa sababu yeye yuko recorded kwenye ufalme kwamba atakuwa nani baada ya wakati gani.
Yes. Amen.
Kwa hiyo yoyote aliyetengwa, aliyeandaliwa, huwa kuna malaika wanatembea naye wakati wote, ili dubu akija asimshinde.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina.
Huwezi kushinda simba kirahisi.
Yes. Aya. Hey.
Wangekuwa, kwa sababu alipewa kazi ya hatari, kazi ya kuchunga kondoo, na eneo analochunga kuna wanyama wakali.
Yes. Yes. Amen.
Sasa kwa sababu yule yuko recorded kwamba huyu amesharekodiwa siku nyingi, kwamba baada ya siku chache atakuwa mfalme.
Yes. Amina. Yes.
Akikosa ulinzi, simba atammaliza.
Amina. Amen.
Mwekeni ulinzi.
Ulinzi. Yes.
Nisikilize.
Amen.
Mtu ni roho.
Yes.
Anaweza kawa ndani, anaweza kawa nje.
Amen.
Wakati huo unaweza kawa wewe, wakati huo kawa malaika.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana kuna maeneo unauliza, nimetokaje hapa?
Yes. Amen.
Imekuwaje hapa?
Hapo.
Sio wewe, ila malaika wa Bwana alikusaidia.
Amen. Yes.
Hauwezi lalua simba. Tusidanganyane. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Unaweza ukamshika simba.
Oe.
Akipata, yani hapo mshamaliza, ama dirisha hapo shanguka yote.
Yes.
Watu washatoka.
Yes. Yes. Yes.
Lakini asema simba akimlukia mwanakondoo, na mimi namlukia.
Yes. Eh. Eh.
Mbwa tu mkali, anasema, unatetemeka. Simba. Ujue kwamba Danieli, Daudi, Sio Daudi.
Yes. Amen. Yes.
Amen tena.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Niwatambue malaika waliotumwa kunihudumia.
Niwatambue malaika waliotumwa kunihudumia.
Na ndio maana sasa Danieli, unajua kwenye Qur'ani. Sasa inafundisha
Yes.
walioleta uchawi. Tuko sawa?
Amen.
Na ni aina ya malaika waliokuja kufundisha wanadamu uchawi.
Yes. Amen.
Inaeleza. Sasa hatuwezi kusoma mambo, lakini inaeleza.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Wanadamu walikuwa hawana ufahamu
Amen.
kama malaika.
Yes.
Sasa hawa malaika walipokuja wakaanza kuwaketisha chini.
Yes.
Wakawapa knowledge.
Amen.
Ukiweka mwarobaini na mkorosho.
Yes.
Ukiukalia, kitu gani kinatokea?
Yes. Amen.
Wakawapa knowledge.
Yes.
Watu. Watu wakaanza kufanya wanachofundishwa na malaika waovu.
Amen.
Kumbukeni hawa malaika wote walikuwa malaika watakatifu.
Yes. Amen.
Lakini walipogeuka wale wabaya, wakabeba ile akili, wakaja kuwafundisha wanadamu akili mbaya, ili waweze kutenda mabaya.
Yes. Yes. Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Lakini kuna malaika wa ufalme wa Mungu watakatifu, ambao wanaweza kukuja.
Yes.
Ngoja tusome Danieli sura ya 9 ya 10. Danieli sura ya 10, nisome sura ya 10 haraka haraka.
Mstari.
Soma mstari wa kwanza. Soma haraka haraka. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza.
Yes, Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza maandiko yanasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi,
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi, mfalme wa Uajemi,
mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza, alifunuliwa neno.
Alifunuliwa neno.
Na neno lile lilikuwa kweli.
Na neno lile Lilikuwa ni kweli.
Maana ni vita vikubwa.
Hebu rudia tena.
Maana Ni vita vikubwa.
ni vita vikubwa. Ngoja sasa nikueleze kitu.
Yes.
Dunia ya sasa. Naomba unitegee sikio.
Yes.
Dunia ya sasa inaachia maarifa ambayo ni ya upotevu.
Amen. Yes.
Juzi nikazungumza kitu.
Yes.
Siku moja wakati napita kwenye mtandao, niliongea hapa, nikaona tutasema nguvu za universal. Ngapi leo kuona hiyo?
Yes.
Ule kuona?
Yes.
Okay. Wanasema ukichukua chumvi ya mawe, sijui ukichukua na nini, ukivichanganya, siku kunatokea nini?
Yes. Amen. Yes.
Wanaeleza.
Amen.
Lakini sikilize.
Amen.
Hii yote ni kuzidi kuwapofusha watu.
Yes. Yes.
Ili watu wazidi kuwa vipofu sana.
Amen.
Nikasema sielewi kuona Mungu aliyetegemea chumvi.
Yes, hayupo.
Ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu.
Amen.
Nitakuonyesha kitu.
Yes.
Lakini wanafundisha maarifa ya ulimwengu.
Amen.
Ambayo hayo maarifa, kuna wengi watayafuata, lakini yanatia kwenye shimo la mauti.
Yes. Yes. Aya.
Twende kazi. Twende kazi hapo kuonyesha kitu.
Yes. Yes. Maana ni vita vikubwa.
Maana ni vita vikubwa.
Naye akalifahamu neno lile.
Akalifahamu neno lile.
Akaelewa.
Akaelewa Na maono hayo.
Na maono hayo. Katika siku zile, mimi Danieli, nalikuwa nikiomboleza.
Mimi Danieli Nilikuwa nikiomboleza
muda wa majuma matatu kamili.
Muda wa majuma matatu kamili.
Sikula chakula kitamu.
Sijala chakula kitamu.
Wala nyama.
Wala nyama.
Wala divai.
Wala divai.
Haikuingia kinywani mwangu.
Haikuingia kinywani mwangu.
Wala sikujipaka mafuta kabisa.
Wala sikupaka mafuta kabisa.
Hata majuma matatu kamili.
Maana yake alikuwa na nadhiri huyo jamaa.
Yes.
Na nini anachoongea?
Amen.
Unaposoma hiyo ujue kama jamaa alikuwa na kiapo kilichomfunga.
Yes, yes.
Asipake mafuta, asile nyama, asile divai, asile vyakula vitamu.
Yes.
Alikuwa amejifunga kwenye kiapo.
Yes. Yes.
Kama tunavyosoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo aliposema alipokwisha kuvuka kwenye ile hatari, akanyoa kichwa chake kwa sababu alikuwa na hatari.
Yes. Yes.
Na ndio maana siku moja akasema hivi, Mungu hawezi tokea watu ambao ni maji kupo maji kujaa.
Yes.
Anatembea na watu ambao wana mambo matatu.
Amen. Yes.
Mwenye nadhiri, mwenye agano, mwenye kiapo.
Amen. Amen. Amina.
Bwana atatokea. Huyo jamaa alikuwa amejifunga kiapo cha kutokula chakula kitamu, cha kutokunywa divai na kufanyaje?
Na kutokupaka mafuta. Apake mafuta.
Yes, kutokupaka mafuta, yes.
Majuma matatu. Alikuwa amejiwekea limit.
Amen. Amen. Yes.
Twende kazi.
Na siku ya 24 ya mwezi.
Na siku ya 24 ya mwezi.
Ya mwezi wa kwanza. Na nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa.
Nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli.
Hidekeli. Naliinua macho yangu.
Nikainua macho.
Nikatazama.
Nikatazama.
Na kumbe
alikuwa mahali wapi? Penye mto.
Yes.
Nitakuja kueleza siri nyingine hapa.
Amen.
Endelea, endelea.
Mtu aliyevikwa nguo za kitani.
Aliyevikwa nguo za kitani.
Viunoni mwake.
Viunoni mwake.
Vimefungwa dhahabu safi ya ufadhi.
Ya ufadhi.
Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi. Na uso wake mfano wa umeme.
Uso wake mfano wa umeme.
Na macho yake kama taa ya moto.
Ukimuona kama unasemaje? Utakuwepo hapo.
Yes.
Yaani unamuona mtu anasema uso wake kama nini?
Kama taa za moto.
Hao ni macho.
Yes.
Uso wake?
Uso wake mfano Yes.
kama umeme. Na macho yake
kama taa za moto.
Ngoja kwanza.
Yes, yes.
Ngoja.
Yes.
Muulize mwenzako. Vipi? Ukiwa kwenye rumu ya maombi akitokea vipi? Utastahimili?
Yes. Yes.
Muulize tena, utaweza? Ametaka kuwa mtu mkubwa. Mimi nakwambia ukweli, kama Mungu aishivyo, haujakutana hao jamaa, hauwezi kuwa kule.
Yes. Amen.
Na ndio maana anahinda kuonyesha principles zake na kanuni zake za kwenda hapo.
Yes.
Tuendelee.
Yes.
Endelea.
Na mikono yake.
Na mikono yake.
Na miguu yake.
Kwa nini Mungu asianze kutangulia kupa warning?
Yes.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lazima akuandae.
Yes.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Amen.
Kwa nini? Kuna aina za mambo unazitaka.
Amen.
Kuna mambo ambayo lazima ukutane nayo.
Yes.
Na ndio maana hebu sema msione watu wanatembea kwenye viaite. Unakuta nyuma anadondocha.
Yes.
Wewe ukimpa kama lift hakupi. Sababu ukiingia utakufia kwenye gari. Utazimia kwenye gari.
Yes.
Unakuta limekaa namna hii. Kumbe ndio maana linakuwa tajiri lenyewe lishazoea.
Yes.
Lina moyo wa kijasiri.
Yes.
Haliogopi.
Amen.
Kuna matajiri wana vyumba ambavyo havifunguliwi.
Yes. Amen.
Ndani kuna mindondocha kibao imekaa huko ndani.
Yes. Amen.
Ndio maana watu wengi ambao walio kufungua vyumba ambavyo hawakutakiwa kufungua, wengi pressure imewashika.
Yes. Amen. Yes.
Wengine wameogopa sana. Kwa nini? Wamekutana na viumbe visivyo watu.
Yes. Amen.
Akitoka ushangaa chini. Lenyewe linaingia kwa hapa unga halina hata habari. Liko fresh.
Amen.
Lina moyo wa ujasiri na ushujaa.
Yes. Yes.
Mama mwenzako uwe na moyo wa ushujaa ili malaika atokee kwako.
Amen.
Endelea kusoma hapo.
Yes.
Anasemaje?
Maandiko yanasema na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
Na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Na sauti ya maneno yake.
Kumbuka huyu anayeongea ni jamaa aliyeweza kufumbua mafumbo na fumbo.
Yes.
Na mafundo. Lazima uone.
Amen.
Hauwezi, uchawi ni wa kiroho.
Yes.
Mafundo ni ya kiroho.
Amen.
Kama hujaingia kwenye hiyo dimension, hauwezi.
Yes. Amen.
Tuendelee.
Na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Na sauti ya maneno yake Endelea tena.
Nami Danieli, nikaona maono haya peke yangu.
Mimi Danieli nikaona maono haya Mwambie mwenzako peke yako. Principle ya kwanza, malaika hawatokeagi mahali palipo na mijitu mingi, sababu mnakuwa na ushilawadu mwingi.
Yes.
Malaika atatokea akupe akili. Uko mahali pa peke yako, una meditate, unatafakari, umekaa mahali pa peke yako. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi akiwa peke yake anaona anaboeka.
Yes.
Na Mungu hawezi kutoa asili mahali pa watu wengi.
Yes.
Siri ni ya watu wachache, ni ya mtu na Mungu.
Yes.
Mungu akitaka akupe kodi ya kufikisha mahali, hatoi katikati ya watu wote.
Amen.
Ndio maana hamuelewi. Kanisani ukija hapa una mambo makuu mawili au matatu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Jambo la kwanza ni kumtolea Bwana dhabihu.
Amen.
Jambo la pili ni kumwimbia Bwana.
Yes.
Jambo la tatu ni kumwabudu
Amina.
na kupokea maarifa.
Yes.
Matendo ya mengi unakuwa nayo wewe, sio hapa nyumbani.
Peke yako, peke yako. Yes.
Kuna watu wataka kumalizia ibada zao zote, akija Jumapili ameshamaliza ibada. Yaani wewe ni mtoto.
Yes.
Ibada hazifanyiki kanisani tu. Hapa unapokea, unatoa sadaka, unamwimbia Mungu, unapokea maarifa, katendee kazi nyumbani.
Amen. Yes. Amen.
Mahali pasiri pa peke yako.
Yes.
Mtu akija ibadani Jumapili, amemaliza mpaka Jumapili. Hawa lazima wawe chini na hawawezi kukutana na mambo ambayo haiwezekani.
Yes.
Danieli yuko Babeli utumwani, hajaambiwa kufunga, limeamua kujifunga siku 21.
Amen. Yes.
Tuendelee kidogo hapo.
Amen. Yes.
Kuna mtu ananielewa hapa naona sasa.
Yes.
Tuendelee.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami
Nikaona maono haya peke yangu. Maana wale watu waliokuwa pamoja nami
hawakuyaona maono haya, Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia.
hawakuyaona haya maono. Tetemeko kuu Ngoja. Nini limefanya?
Tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia.
Yaani hawajaona chochote. Wamesikia
Hata wakakimbia ili kujificha.
Wakakimbia ili
kujificha.
Na nikueleze sasa.
Yes.
Nguvu ya Ibilisi.
Amen.
Na nguvu ya Mkristo.
Yes.
Nguvu ya Ibilisi ni mtu muoga.
Amen.
Nguvu ya Mkristo ni mtu jasiri.
Yes.
Sio zaidi ya hapo.
Makofi na vigelegele kwa Bwana sasa. Yes.
Mkristo hodari. Asiogopa.
Yes.
Halafu niwafundishe.
Amen.
Tabia ya ulimwengu wako wa nje.
Yes.
Hiyo tabia inaathiri mpaka ulimwengu wa kiroho.
Amen kabisa.
Wababe kwenye ulimwengu wa nje.
Amen.
Wale wa kaks.
Yes.
Yuko watu wamezaliwa ni wababe. Wale wababe wakiwa wa kiroho sana.
Yes.
Ule ubabe ni kueleze siri.
Amen.
Unaenda mpaka rohoni viko vile vile.
Yes. Aya.
Usifikiri kuna ubabe wa kiroho na ule kimwili. Alivyo mtu yuko nje mpaka ndani.
Yes. Aya.
Endelea kusoma.
Yes.
Endelea kusoma.
Yes, mstari wa 4 maandiko anasema. Basi nikaachwa peke yangu.
Nikaachwa peke yangu.
Nikaona maono haya makubwa.
Kumbe sometime itabidi uachwe. Mwana sometime uachwe. Yaani sometime ukiachwa ndio utaona vitu vikubwa.
Amen.
Nikaona mambo makubwa.
Nikaona haya makubwa, haya maono makubwa. Wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Hazikubaki nguvu ndani yangu.
Maana wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu.
uzuri uzuri wangu Kuwa uharibifu.
Wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake.
Nimesikia sauti ya maneno yake.
Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito.
ndio Nikashikwa na usingizi. Hii inaitwa nusukaputi. Baba alivyo wa ajabu.
Yes.
Akitaka kuongea na watu na hata ulimwengu wa kipepo. Nahudumia watu naonaga.
Yes.
Ulimwengu wa kipepo nawaonaga.
Amen.
Mungu akitaka kuwahudumia watu, akitaka aongee na mtu ambaye huyo mtu hajaelewa vizuri, anampiga nusu kaputi.
Yes. Amen. Yes.
Hiyo sio mara ya kwanza kwa Danieli.
Amen.
Hiyo iliwahi kumtokea pia mtu mmoja aliitwa Petro.
Amen.
Alipokuwa anafanya maombi mahali gorofani.
Yes. Amen.
Biblia inasema alipokuwa akaona njaa, akazimia.
Yes. Amen.
Kuna aina ya vision.
Yes.
Hautakiwi uwe macho.
Amen.
Kuna aina ya maono hautakiwi uwe uko macho.
Yes.
Danieli kulingana na hiyo situation, akapigwa nusu kaputi.
Amen.
Endelea kidogo.
Na uso wangu umeelekea chini.
Na uso wangu umeelekea chini.
Na tazama, mkono ukanigusa.
Na tazama, Mkono ukanigusa.
Ukaniweka juu ya magoti yangu. Na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, Danieli.
Akasemaje? Kumbuka hapa anayeongea ni malaika, anataka kumpa siri.
Yes.
Hebu sema siri.
Siri.
Huyu ni malaika anataka kumpa siri.
Yes.
Siri gani? Kuna mambo hayaendi sawa. Mambo hayako sawa, wewe umezubaa.
Yes.
Lazima upate siri.
Amen.
Ndio maana prophet yoyote
Amen.
lazima awe na malaika.
Yes.
Kwa sababu anayeonyesha mambo malaika.
Amen. Yes.
Kuna aina tatu za unabii au za maono.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna aina tatu za maono.
Amen.
Kuna roho ya kinabii ambayo iko hivi.
Amen.
Umefika hapa. Huoni.
Yes.
Ila unasikia.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Unasikia taarifa za juu ila hujaona.
Yes.
Kuna nyingine.
Amen.
Ni kati hivi.
Yes. Amen.
Hiyo lazima malaika husike.
Yes.
Kwenye kati hivi. Lazima husike. Kwa sababu ndiye atakaye kuonyesha details zote za Juli.
Yes.
Hapo ni kati hivi.
Yes.
Unaanza kuangalia maisha yake. Hiyo lazima ahusike malaika.
Yes.
Ila kuna mahali unakaa hivi, roho yako imeungwa na Roho Mtakatifu, inakushuhudia sababu ngoja hii sizungumze sana huko.
Yes. Yes.
Roho yako sababu imeungwa na Roho Mtakatifu inakuelezea jambo.
Amen.
Unaanza kujua kwamba hiki ni hiki.
Yes.
Lakini unakijua kwa sauti ya ndani.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Maono, high level vision.
Yes.
Lazima angels uwaelewe.
Amen.
Lazima Gabrieli umuelewe vizuri. Hebu sema ni vizuri.
Vizuri.
Sema vizuri.
Vizuri.
Sema vizuri. Hakika kabisa. Hebu endelea kidogo hapo.
Yes. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana.
Mtu upendwaye sana.
Yafahamu maneno nikuambiayo.
Yafahamu maneno nikuambiayo.
Ukasimame.
Ukasimame Kiwima wima.
kiwima wima. Maana kwako nimetumwa sasa.
Nimetumwa.
Na aliponiambia.
Ngoja. Hebu kila mmoja aseme malaika ametumwa.
Yes.
Sema ametumwa.
Ametumwa.
Sema ametumwa.
Ametumwa.
Kwa ajili yako. Ametumwa kwa ajili yangu. Ametumwa. Endelea.
Nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Aliponiambia neno hili, Nimesimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia.
Alafu sikiliza kwanza. Hilo jamaa liko powerful kiroho, lakini yeye alikutana na hizo ngoma.
Yes. Yes.
Kumbuka Daniel ni mtumishi wa Mungu wa moto.
Amen.
Akakutana na hao jamaa.
Yes.
Akafanyaje?
Akasimama akatetemeka.
Akatetemeka. Endelea kidogo.
Yes. Ndipo akaniambia.
Akaniambiaje?
Usiogope Danieli.
Usiogope.
Kwa maana
hiyo ndio kauli ya Jehova. Usiogope kwa maana
tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu.
Kumbe jambo la kwanza ni ufahamu.
Yes.
Endelea.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako.
Maneno yako yalisikiwa.
Maneno yamesikiwa.
Nami nimekuja.
Na mimi nimekuja
kwa ajili ya maneno yako.
Ngoja sasa.
Yes.
Twende. Fungua macho nisikilize. Fungua macho.
Yes. Yes.
Fungua macho nisikilize.
Yes.
Anasema nami nimekuja kwa ajili
ya maneno yako.
Okay. Mimi naweza kuja. Ila kama hakuna maneno yako.
Yes.
Siji.
Amen.
Akamwambia mimi nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Amen. Yes.
Okay. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Usifungue, subiri tu, usifungue. Nishafundisha hili somo. Tunaanza kukumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume siku ile mfalme Herode alivyomkamata Yakobo.
Yes. Amen.
Akafanyaje? Akamchinja.
Yes.
Tuko sawa? Alipoona watu wametulia, akamkamata nani?
Amen.
Petro.
Petro.
Akamweka kizuizini.
Yes.
Anasubiri siku ifike Na yeye wamchinje.
Amen. Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Biblia inasema kanisa lilipoona jambo hilo, likaanza kuongea maneno, maana yake likaanza kuomba.
Amen. Yes. Amen.
Kanisa lilipoomba, malaika akaja.
Yes. Amen.
Anakuja kwa ajili ya maneno yako.
Yes.
Sio muombaji, hakuna malaika.
Yes. Makofi ni kidogo hayo. Yes.
Mpe Yesu makofi tu.
Yes.
Okay. Akasema nimekuja kwa ajili ya maneno
yako.
Yakobo alipokamatwa hawakuomba.
Amen.
Hakuna maneno.
Yes.
Akafanyaje?
Akachinjwa.
Biashara itachinjwa, hakuna maneno.
Yes.
Huduma itachinjwa, hakuna maneno.
Amen.
Na nimekueleza.
Yes.
Maneno ili yawe roho yadhibitike.
Amen.
Usianze kubwatuka.
Yes.
Lazima uangalie neno limeongea nini juu ya situation yangu.
Yes.
Unaita sawa na neno.
Yes.
Maana Biblia inasema litatimiza tu
Amen. Yes.
kile ambalo limetumwa.
Amen.
Hakuna maneno, hakuna malaika.
hakuna majibu, Yes.
Okay, endelea kidogo.
Yes.
Nimeweka maneno yako eh?
Yes, mstari wa 13.
Endelea.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Endelea.
Bali tazama huyu Mikaeli, mmoja wa hao
Mikaeli mwenzake tena. Mwenzako mwenzake tena. Ngoja niwaambie wanangu, kuna kosa moja Wakristo wanalifanya.
Yes.
Wanawategemea wazazi wao, wanawategemea rafiki zao, wanawategemea waume zao, wake zao.
Yes. Amen.
Wanawategemea majirani. Kuna tabia ukiwa nayo, jiandae kufa kimaskini.
Yes. Yes.
Ndio maana Biblia inazungumza kitabu kile cha Yeremia.
Yes.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Yes. Mungu.
Atakuwa ni kama fukara nyikani, hataona mema atakapotokea.
Nyikani. Yes.
Kwa nini? Mungu anataka ujue. Ndio maana siku moja Nabii Elisha na wafanyakazi wake Gehazi walipoona majeshi yamewazunguka, Gehazi akamwendea Elisha akamwambia, mzee, Hali ni mbaya.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Leo tumeisha.
Yes.
Unajua kuna level ambazo tukiwa tuwe nazo nazitamani sana.
Amen. Yes.
Halafu kumbe jamaa alikuwa linajua. Lenyewe limetulia tu.
Aya.
Sasa mzee tumeisha. Akasema, vipi?
Yes.
Asema kuna majeshi nje yametuzunguka sio ya kawaida.
Yes. Yes.
Jamaa akamwambia,
Yes.
walio upande wetu ni wengi kuliko hao.
ni wengi, Aya.
Mzee acha utani. Asema ni wengi bwana.
Yes.
Acha utani.
Yes.
Akasema tulia.
Yes.
Baba, mfungue macho.
Yes.
Alipofungua akamwambia kama mtindo ndio huu.
Aya.
Njoni.
Makofi yako wapi sasa na vigelegele? Hey. Hey, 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 hey. Kumbe wapo.
Sasa sikiliza.
Yes.
Sikiliza.
Yes.
Kumbe kuna wanajeshi wasioonekana.
Yes, wapo.
Ila wewe unamtumainia rafiki. Elisha akasema tulio nao sisi kuliko hao.
ni wengi Yes.
Alipofunguliwa macho, akaona wale jamaa.
ndio
Hiki aliwahi kukutana nao jamaa mmoja anaitwa Joshua.
Yes.
Joshua siku moja anaenda mji unaitwa Ai.
Amen.
Anaenda kuupiga Ai.
Yes.
Wakati anapanda, akakutana na bonge la jitu.
Amen.
Mwanadamu ambaye haeleweki.
Yes.
Lakini huyo mwanadamu alikuwa na upanga.
Amen.
Linatembea.
Yes.
Joshua alipomuona akaona huyu sio mtu wa kawaida.
Yes.
Akamwambia Bwana, uko upande wetu au upande wa adui?
Yes.
Akamwambia mimi ni kamanda, nimetoka mbinguni.
Amen.
Naenda kuwasaidia vita, twendeni.
Yes, aya. Hey, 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 hey.
Ndio maana Daudi akaambiwa na Bwana, usihesabu wanajeshi.
Yes. Yes.
Maana kuna watu ambao hutawaona.
Amina.
Wenyewe wakipita kwenye hiyo kambi.
Yes.
Ni hapa.
Aya, ya, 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 ya. Hey, makofi na vigelegele vichache hivyo hujaelewa. Hey. Yes.
Mungu alikuwa akitumia malaika toka zamani. Akamwambia Daudi, usihesabu wanajeshi.
Acha.
Kwa sababu unaweza kuvunjika moyo kwamba ni wachache.
kabisa
Kamuulize Gideon.
Yes.
Gideon akaambiwa, hao watu ulio nao ni wengi.
Amen. Ni wengi.
Wapunguze.
Punguza.
Akapunguza, akamwambia bado sana.
Yes. Ni wengi.
Peleka kwenye kipimo mtoni.
Yes.
Atakayelamba maji kama mbwa, weka kushoto.
Amen. Yes.
Atakayelamba maji na weka huku.
Hey. Kulia.
Alivyomaliza akakuta watu 300 wenye vigezo.
Yes. Yes. Amen.
Akaambia na Bwana, hawa nenda nao.
Wanatosha.
Mungu anajua atachomekea askari wasioonekana.
Yes. Yes. Aya. Hey, makofi mbona hakuna sasa?
Kabla vita, nikueleze ukweli. Majeshi huko hapo. Majeshi analogaga, usidanganywe na mtu.
Yes. Hey.
Wanaenda vitani ni wachawi.
Yes. Hey.
Wanalogaga.
Hey, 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 hey.
Kama una Mungu urudi.
Hey.
Kuna hadithi na mzee mmoja tu Maganga.
Yes.
Alienda kupigana vita ile ya kwa Idi Amin. Akasema mjukuu wangu.
Yes.
Ilikuwa ni kivumbi. Nikamwambia hebu nieleze mzee. Sema siku moja bwana, akasema nilikuwa nimechanjiwa. Yeye anaweza ukweli.
Yes.
Nimechanjiwa.
Yes.
Nimekaa kwenye mti.
Yes.
Asema kumbe bwana, wakati anakuja kukaa kwenye ule mti, kumbe kuna wanajeshi walikuwa wamejificha kwenye huo mti huo huo.
Amen. Yes. Su.
Wamekaa hapo juu, wamejazana hapo juu kama maembe.
Yes.
Asema yaya, nafanya namna hii. Asema lakini kunipiga hawezi.
Yes.
Asema niliwashusha kama maembe.
Hey, hey, hey.
Lakini amekuja mpaka chini ya mti na akakaa bila kumuona.
Yes. Aya.
Kwa nini? Ni mwanajeshi asiyeonekana.
Aya, ya, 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 ya. Hey, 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 hey. Hey. Hey.
Wewe tokea na kifua chako tu kienyeji yenyeji. Huna malaika huna nini? Pa!
Yes. Aya. Kwa heri.
Nenda kwa amani, nenda kwa amani ya Bwana.
Amina.
Kuna wajeshi ambao hawaonekanagi.
Yes.
Ndio maana vita ikipigwa na uchawi unatembea.
Yes.
Wale walio fronti, wale wakuu wote wa mbele, ambao wanaenda na wanarudi, sio bure.
Yes. Yes. Aya. Yes. Aya. Hey.
Sasa unaweza kumuona mara sio mtu yule, mara anaguka kijiti, mara kama mwembe.
Ni yeye huyo.
Ni gogo, ni mamba.
Ni yeye.
Umeshangaza kichwa chali.
Aya.
Ni yeye ila haonekani.
Yes.
Yuko invisible.
Amina.
Kwa nini amefunikwa na mjeshi asiyeonekana?
Yes. Aya, ya, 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 ya. Hey.
Hao sisi tunao. Hebu sema tunao.
Tunao.
Eba ninao tena. Na hao jamaa tunao sisi kwenye ufalme wetu.
Ninao tena. Tunao. Tunao.
Tunao malaika wawezao kutangulia mbele.
Tunao.
Unamwambia malaika Bwana sasa tangulia mbele yangu.
Tunao. Yes.
Biblia imeeleza wazi hicho Kutoka, nami nitamtuma malaika wangu atangulia mbele yako.
Yes. Amina.
Atakayemfukuza. Tusome ile andiko.
Yes.
Wewe usiwafukuze watu kijinga, wewe subiri. Utaona cha kuwafanyia. Kutoka nafikiri Kutoka 23 nafikiri. Nitamtuma malaika wangu.
Atangulie mbele yako. Ni kitabu cha Kutoka. Kutoka 20 na ngapi? Hilo andiko sikulia na kule, lakini wacha nikusomee ile andiko hapa. Soma hiyo andiko Kutoka 23:20. 23:20.
Yes, maandiko yanasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka
ili akulinde njiani, na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Mpaka mahali nilipokutengenezea.
Yes.
Endelea kidogo.
Jitunze.
Jitunze.
Jitunzeni.
Jitunzeni Mbele yake.
mbele yake. Muisikize sauti yake.
Muisikize sauti yake.
Wala msimtie kisirani.
Wala msimtie kisirani.
Maana hata wasamehe makosa yenu.
Ndiyo.
Kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Kwa kuwa jina langu Limo ndani yake.
limo ndani yake. Yes.
Pigie Yesu makofi.
Yes.
Anasema ili ufike mahali alipokutengenezea.
Amen.
Anajua njiani kuna aina ya vikwamo.
Yes.
Kuna wanajeshi usiowaona wewe.
Amen.
Majini, mashaitani yako njiani, yanakutia mbwazi.
wapo, wapo, yapo,
Sasa ili ufike, anasema nitamtuma malaika ambaye ataenda mbele yako sasa.
Yes. Amen. Yes.
Kwa nini? Malaika ni roho.
Amen.
Majini ni roho.
Amen.
Watakutana.
Amina.
Wakikutana watamwambia, nye, haya, Subiani, Maimuna, pisha.
Yes.
Wewe kibosi kibwakila, pisha.
Pisha.
Kuna bosi anakuja, pisha.
Yes. Yes, yes.
Kwa nini?
Aya.
Malaika ndio ametangulia.
Amen.
Simona hata rais.
Yes.
Kuna kile kipikipiki kile. Weka pembeni gari yako.
Yes.
Hata nani weka pembeni. Kwa nini? Kwa jamaa anakuja.
Yes.
Ninyi ni wafalme na makuhani.
Amen.
Wa siri za Mungu aliye hai.
Yes.
Malaika akitangulia mwambie wewe Subiani, wewe toka, toka. Sogea hapo.
Yes.
Makata wewe kwenda.
Yes.
Haya wewe jini kisisina, haya toka.
Yes.
Sijui nani toka.
Yes.
Kwa nini? Kwa jamaa linakuja.
Aya.
Paka mafuta na Bwana wakuja.
Yeah, yeah. Hey.
Jina kwa nyeupe.
Yes, aya.
Wewe unazuiwa, hujui kuwatumia hawa jamaa.
Yes.
Unaambia malaika wa vita, tangulia mbele.
Amen. Yes.
Kila kijini kitakachoweka miguu njiani, fyeka.
Yes. Fyeka. Aya, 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 aya. Makofi yako wapi sasa vigelegele? Hey. Yes.
Kwanza uelewe uwepo wao.
Yes.
Ndio jambo la kwanza.
Amen.
Uelewe uwepo
wao.
Ndio sometimes mimi naweza kufanya huduma kusema malaika mnaotenda kazi pamoja na mimi.
Yes.
Shughulikieni hapa.
Yes.
Sometimes ngoma imekuwa ngumu. Malaika mnaotenda kazi pamoja na mimi, twendeni kazi.
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Hawa malaika wanatumika kuhakikisha unafika mahali unakotakiwa kufika.
Yes.
Wenzako wa ufalme wa shetani.
Amen.
Pasipo majini, hakuna kazi.
Yes. Amen.
Tuko sawa eh?
Amina.
Pasipo marohani hakuna kazi.
Yes.
Na kuna mtu anambia, anataka yaje. Anayashawishi.
Yes.
Choma ubani, choma udi, weka hichi. Anataka yaje, yani yasipokuja nalalamika kweli. Atabadilisha nyimbo mpaka ataweka chorus hizo mzee utakuja.
Yes, aya.
Anabadilisha mpaka sauti, unashangaa sauti.
Amen.
Huyu si babu huyu. Sauti imekuja ya kike mara sio ya kiume.
Yes.
Si nini nini. Anapanda na vocal. Anashangaa. Anasema wazee wamekuja, wazee.
Yes.
Wazee wa kazi wamekuja. Wamefika wazee wa kazi.
Yes.
Wewe unaenda hivi hivi.
Ya. Hey. Hey.
Wazee wa kazi wakija watoa mwelekeo.
Yes.
Yule alikuwa ananichekesha. Siku moja akampeleka mtu mmoja kwa mganga hapo wapi? Wapi umpeleka bwana? Ulimpeleka Lovu. Ulifika akaimba kwanza. Mapambio. Wanataka nini? Hebu tuelezee. Wewe si umeenda kwa mganga? Usi ameenda bwana?
Yes.
Hebu atuelezee ilikuwaje hapo kwa mganga uliofika?
Nilivyoenda pale kwa mganga nikamfikisha yule jamaa pale, wakaingia kule ndani. Baada ya muda yule mama akaanza kuimba.
Akaanza kuimba.
Alipoanza kuimba, yule ni mama tu wa wastani, lakini baada ya muda mfupi akaanza kuongea kama bibi.
Kama bibi, Mjukuu wangu umefika.
Bibi kabisa. Lakini wakati anaimba alikuwa anaongea maneno ya Kiruga Kizaramo na kielewa kidogo, akawa anaongea anaingia kwenye miungu ya yule jamaa. Kwamba anaomba impe taarifa. Baada ya kupata taarifa akaanza kumwambia kwamba wewe kwenu hamjatambika mna muda fulani. Akaelezea yote.
Akapata namna na dawa za kuenda kumchimbia. Baada ya muda huyo akaingia kichakani na kuchimba dawa, akamletea, akatwanga akampa.
Huyo bibi mwenyewe. Lakini kabla jamaa hawajafika
Hawezi kujua jambo lolote. Kwani mdukuza atadukua akaunti za watu kwa namna ya kichawi anaingia.
mdukuzi.
Ay, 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 ay. Makofi na vigelegele kwa Bwana sasa. Ay, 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 ay. Hey!
Sasa sikiliza. Na ndio maana.
Yes.
Ndio maana kuna aina ya maarifa wametuficha.
Amen. Yes. Amen.
Mimi kuna kitu nilikuwa naongea na Stani jana.
Yes.
Nikasema nimesikia hasira sana. Yaani unamhudumia mtu ni mchawi hapa.
Yes.
Unamhudumia piga power.
Yes.
Alafu mchawi anakuja, wanaongea.
Yes.
Kausha, kausha, kausha usiondoke.
Amen.
Alafu wewe usikii. Hasira inatakiwa uwe nayo.
Yes.
Yaani uko nao hapo.
Amen.
Na wanaenda kucommunicate. Alafu wewe upo.
Yes.
Hujui.
Amen.
Mimi ni mtu wa kiroho, wapi? Wa kimwili. Wa kiroho Niambie kweli, ni uko mwilini.
Yes. Amen.
Sisi hatujafika level. Na ni kwa sababu kuna aina ya maarifa tumefichwa.
Yes.
Lakini sisi, hebu sema mimi sio mwili.
Mimi Sio mwili.
Ndio. Wale wana akili waliofundishwa.
Yes.
Inaowapa uwezo wa kufanya mambo na wanapita katikati yako uwaoni.
Amen.
Wanakuja na angalia kwamba ananiona, anafanya hivi. Kwenye uchawi.
Yes.
Akiona huyu ananiona huyu.
Yes.
Akifanya hivyo wewe unasema halinioni hili chizi. Halinioni.
Yes.
Uko mwilini.
Yes.
Kuna malaika tukiwa nao.
Amen.
Jambo la kwanza, wanakupa information ya kila kinachotokea.
Yes. Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Lakini jambo la pili, hakuna wa kukuzuia kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Kwa sababu utaambia malaika Bwana, tangulia mbele yangu. Malaika Bwana wa kufikisha mahali uliponitengenezea, nitangulie.
Yes.
Anatangulia.
Amen.
Tukishindwa tu kuelewa hawa, jamaa wanatupiga chini kwa kutumia hao malaika waovu.
kabisa Yes.
Majini.
Amen.
Sema malaika wa Bwana mliotumwa kwangu, nataka kuwafahamu kupitia njozi. Ukiwa na hiyo hamu na hiyo shauku, ukiingia kwa Mungu, Baba Mtakatifu, tuma malaika wako angalau basi hata nione kwenye ndoto, maana nikiona physically naweza nikaanguka chini.
Yes.
Angalau hata kwenye ndoto basi uone, angalau umuote huyo huyo huyo. Ukiamka at least.
Yes, haya.
Angalau upata kwa uzoefu kidogo. Huyo nishamuona at least.
Yes.
Kwa sababu hata Yusufu alitokea kwenye ndoto na malaika.
Amen.
Angalau aseme nawe kwenye ndoto basi.
Yes.
Uanze kuona huyo huyo. Ili siku akitokea physically, sasa huyu shai kumuona kwenye ndoto.
Amen. Yes.
Unakuwa na ujasiri.
Amen.
Sema nipate moyo wa kijasiri.
Nipate moyo wa kijasiri.
Moyo wa kishujaa.
Moyo wa kishujaa.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Siku ya leo, nataka tuishie hapo.
Yes. Amen.
Nina maandiko mengi, nina kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mpaka 7. Nina Mathayo 18:10.
Yes.
Nina Matendo ya Mitume 8:26.
Amen.
Niwatajie muandike maandiko mkasome wenyewe nyumbani.
Yes.
Aya, nianze Mathayo. Mathayo 4 mstari wa 6 mpaka 11. 4 mstari wa 6 mpaka 11. Inahusu malaika. Halafu na Mathayo 18 mstari wa 10 na Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 na Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hii ni habari za Petro anaokolewa na malaika. Hebu some tu andiko la mwisho basi tuondoke. Matendo ya Mitume 12:7 tuondoke. Matendo ya Mitume 12:7. Hilo ndio andiko la mwisho. Amen.
Amen.
Wangapi mmenielewa siku ya leo?
Yes.
Sasa asome hilo andiko nikueleze kanuni zake.
Yes.
Ufanyeje sasa?
Yes.
Ili uweze kuelewa.
Amen.
Si ndio hicho eh?
Amen.
Maana kati ya kote tukiwa ujue nifanyeje sasa.
Yes.
Si ndio hivyo?
Yes. Amen.
Soma hilo andiko.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7 andiko anasema, Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Hadi wa 10. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Akampiga Petro ubavuni.
Akampiga Petro ubavuni.
Akamwamsha.
Akamwamsha.
Akisema, ondoka upesi.
Akisema, Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
Malaika akamwambia, Jifunge.
Malaika akamwambiaje? Jifunge.
Kavae viatu vyako.
Kavae na viatu. Unajua huyo jamani, watumishi wa Mungu.
Yes.
Huyo ndiye ni malaika hapo. Ndio anafanya hiyo shughuli hapo.
Amen.
Petro kumbuka alikuwa kwenye yuko jela.
Yes.
Na katikati ya askari.
Amen.
Na minyororo. Na kuna mageti ya kutosha. Endelea.
Yes. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako.
Kumbe alikuwa uchi.
Ukanifuate.
Ukanifuate.
Akatoka nje.
Malaika yeye anatangulia, Jamaa anafuata.
Mbele. Yes. Akatoka nje.
Akatoka nje.
Akamfuata.
Akamfuata.
Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika.
Yaani hata yeye mwenyewe anasema hii ngoma ni kweli au uongo?
Bali alidhani kwamba anaona maono.
Anaona maono.
Na walipopita lindo la kwanza,
Walipopita lindo la kwanza na la pili,
na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini.
Sasa wewe rafiki yangu, kama uko lindo la kwanza, uko lindo la pili, kuna lango la chuma, halafu unataka kuondoka hivi hivi mpaka jamaa afike.
Yes. Yes.
Nakwambia ukweli, mpaka wafike malaika.
Yes.
Ndio maana tukifanya maombi ya vita, malaika huwa ndio wanaotoa kwenye mashimo.
Yes.
Ushangaa mtu akwambia, mimi si nimeona mtu gani amekuja amenishika kanileta. Tunakutana hizo skendo.
Yes.
Wakati unaomba nikaona mtu mmoja amevaa nguo nyeupe akaja akanishika akanitoa, nashangaa niko hapa.
Yes.
Kwa nini? Aliyeenda ni malaika.
Yes.
Kwa sababu wanaookoa watu katika majanga ni malaika.
Malaika.
Sasa malaika alipopita lindo la kwanza, lindo la pili, asema hata geti, hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini
Yes. Yes. hata mlango wa chuma, wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Kwanza ukiwa na malaika kumbe vitu vinafunguka wenyewe.
Yes.
Ukawafungukia wenyewe.
Wakatoka nje.
Wakatoka nje.
Wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Mara malaika akamwacha.
Hata Petro alipopata fahamu akasema,
Alipopata ufahamu, alikuwa amepigwa nusu kaputi. Alipopata ufahamu akasemaje?
Sasa nimejua yakini,
Sasa nimejua yakini
ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake,
amempeleka malaika wake
na kunitoa katika mkono wa Herode,
na kunitoa kwenye mkono wa Herode,
na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi,
na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Na alipokuwa akifikiri fikiri haya,
Alipokuwa akifikiri fikiri hayo,
akafika nyumbani kwa Mariamu, mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko.
akafika nyumbani kwa Mariamu,
Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Wanaomba nini?
Naye alipobisha, kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda
Alipobisha kilango cha lango, kijakazi akaja kupiga chabo,
akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua kwanza Akawaambiaje? Petro alikuwa kwenye lango.
Wakamwambia, una wazimu.
Subiri.
Yes.
Hao ndio walokole walivyo yani.
Yes.
Baba Mungu mtakatifu, malaika wako aje akitokea gia. Umeelewa eh?
Amen.
Baba mtakatifu, naomba unifanikishe hiki na hiki. Nikamsikia mtu mmoja akasema hivi. Kuna watu wanasema hivi kwenye maisha yao.
Yes.
Labda ana mwanaume anayechepuka. Mimi nitajua tu, acha tu. Kuna siku nitakuja kujua tu. Mimi sifichwi jambo. Yaani mimi sifichwi, nitajua tu siku moja.
Yes.
Akasema sasa siku hiyo unashangaa tu. Huyo hapo umemuona. Sasa Mungu wangu, mbona umenionyesha hiki tena?
Yes. Haya. Yes.
Anasema Mungu wangu, mbona umenionyesha na hichi tena?
Amen.
Kwa nini? Alikuwa anasema nitajua tu.
Yes. Yes.
Nitajua tu.
Yes.
Kila siku nitajua tu. Siku moja sasa amejua.
Yes. Amen.
Analaumu tena. Ha. Yaani Mungu, mbona umenionyesha hivi? Mbona umenionyesha hivi sasa?
Yes.
Wewe umesema utajua?
Amen.
Umejua.
Amen.
Alipobisha kwenye kilango akasema, una wazimu. Kumbukeni wakiwa humo ndani wanaomba kwa ajili ya nini? Ya Petro.
Yes.
Malaika wa Bwana akutangulie.
Yes. Amina.
Na malaika wa Mungu akuondoe leo kwenye kifungo.
Yes.
Kama alivyomuondoa Petro kwenye kifungo cha gereza.
Yes. Amen.
Katikati ya askari wanne wanne na geti la kwanza, geti la pili na lango kuu la mji.
Amen. Amen. Yes.
Hii unajifunza. Unaweza ukatoka kwenye mikono yao ila ukashindwa kupita kwenye malango yao.
Yes. Yes. Kaishia getini.
Umenielewa ninachoongea?
Amen.
Unaweza ukatoka kwenye mikono yao ila ukashindwa kutoka kwenye malango yao.
Yes.
Na malango hapo yanaishwa yako mangapi? Lindo la kwanza, lindo la pili, halafu na geti la chuma.
La pili, Yes. Yes.
Maana yake ukivuka lindo la kwanza, ndio maana kuna watu wamepiga maombi, wakaona kuna kaunafuu fulani.
Yes.
Wakarelax. Kumbe wametoka tu kwenye kulazwa chini.
Amen.
Sasa wamesimama, wanapigwa na kaupepo.
Yes.
Wanaona wamefika. Kuna geti la pili, kuna la tatu. Watakiwa yote uyabomoe. Na haya yanahitaji malaika wa Mungu kwenda mpaka kwenye hilo shimo la chini.
Yes.
Sema amen tena.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Leo mtume malaika wako ainuke kwa ajili yangu.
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 Kabla tujafanya maombi, hatua za kufuata. Hatua za kufuata, sababu hapa nikikufundisha utakuweza hatua hizo na kuwa umejisumbua.
Yes.
Hatua za kufuata. Jambo la kwanza, nimeeleza kwanza ni maisha matakatifu. Hatua ya pili ni kuomba. Hatua ya tatu ni mara nyingi mtu wa maombi atakiwa ajitenge mwenyewe.
Yes.
Halafu hatua ya nne awe na nini wanaita shauku.
Yes, ham.
Jambo la kwanza, maisha matakatifu.
Yes. Utakatifu.
Hao hauna lazima tu waje. Jambo la pili.
Yes.
Maandika maisha matakatifu. Maisha matakatifu jambo la kwanza.
Yes.
Kuomba jambo la pili. Jambo la pili ni kuomba. Lazima mtu awe muombaji. Jambo la tatu, lazima mtu awe ana uwezo wa kukaa mwenyewe na kutafakari. Hiyo ni lazima. Katika kusoma kwangu Biblia, malaika wengi walipotokea watu ni mara chache sana, na ndio maana hata Yesu alipotokea kule malaika kule juu mlimani, mavazi yake yakabadilika, walikuwa wamejitenga mahali pa peke yao.
Yes.
Kwa lazima mtu awe anaweza kujitenga mwenyewe. Halafu mtu awe na hamu, awe na shauku. Maana Biblia inasema kitabu cha Zaburi, nafsi yenye kiu ndio itakayojazwa. Kwa shauku yako itafanya hivi vitu vitokee. Shauku. Yes. Ukiweza kujitenga, ukiishi maisha matakatifu, ukiwa muombaji, ukiweza kujitenga mara kwa mara unaomba, halafu ukiweza kuwa na, ukiwa na shauku kubwa ndani ya roho yako.
Yes.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Amen.
Kwa kweli.
Yes.
Lazima uwalete.
Amina.
Kwa sababu wanajua nani anatuhitaji. Kama hauwahitaji hawatokei, maana hata wakitokea huna issue nao.
Yes.
Watatokea ukiwa na issue nao.
Amen.
Kwa kwamba jamaa fulani anatuhitaji, kwamba baba, waruhusu malaika wako waje kwangu. Usiombe malaika.
Yes.
Usipige magoti kusema malaika Bwana naomba. Usiombe. Unamuomba Baba kwa jina la Yesu, yeye atamtuma malaika.
Yes.
Juu ya jambo unalotaka lifanyike.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama uko kwenye kifungo hata saizi hapa, saizi hapa. Hivi saizi hapa labda unagundua hapa maisha yangu yako kwenye kifungo kizito. Katika hichi kifungo mimi nimejaribu kuomba maombi ya kawaida, nimefunga iwezekani, nimetoa iwezekani. Unaambia Baba, tuma malaika wako kwenye hichi kifungo cha, unakitaja kabisa kwamba Baba, nimekaa hapa kwenye ukiwa muda mrefu, Baba tuma malaika wako leo aniondoe hapa. Utaona nguvu ikija.
Amina. Yes.
Hakika kabisa. Unaambia Baba, tuma malaika wako leo, nimechoka kuishi maisha haya chini. Simama hapo ulipo wakati naongea.
Yes.
Baba, tuma malaika wako leo, mtume malaika wako ainuke kwa ajili yangu.
Leo mtume malaika wako ainuke kwa ajili yangu.
Kabla tujafanya maombi, hatua za kufuata. Hatua za kufuata, sababu hapa nikikufundisha utakuweza hatua hizo na kuwa umejisumbua.
Yes.
Hatua za kufuata. Jambo la kwanza, nimeeleza kwanza ni maisha matakatifu. Hatua ya pili ni kuomba. Hatua ya tatu ni mara nyingi mtu wa maombi atakiwa ajitenge mwenyewe.
Yes.
Halafu hatua ya nne awe na nini wanaita shauku.
Yes, ham.
Jambo la kwanza, maisha matakatifu.
Yes. Utakatifu.
Hao hauna lazima tu waje. Jambo la pili.
Yes.
Maandika maisha matakatifu. Maisha matakatifu jambo la kwanza.
Yes.
Kuomba jambo la pili. Jambo la pili ni kuomba. Lazima mtu awe muombaji.
Jambo la tatu, lazima mtu awe ana uwezo wa kukaa mwenyewe na kutafakari. Hiyo ni lazima. Katika kusoma kwangu Biblia, malaika wengi walipotokea watu ni mara chache sana, na ndio maana hata Yesu alipotokea kule malaika kule juu mlimani, mavazi yake yakabadilika, walikuwa wamejitenga mahali pa peke yao. Kwa lazima mtu awe anaweza kujitenga mwenyewe.
Yes.
Halafu mtu awe na hamu, awe na shauku. Maana Biblia inasema kitabu cha Zaburi, nafsi yenye kiu ndio itakayojazwa. Kwa shauku yako itafanya hivi vitu vitokee. Shauku. Yes. Ukiweza kujitenga, ukiishi maisha matakatifu, ukiwa muombaji, ukiweza kujitenga mara kwa mara unaomba, halafu ukiweza ukiwa na shauku kubwa ndani ya roho yako, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, lazima uwalete.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa sababu wanajua nani anatuhitaji.
Yes.
Kama hauwahitaji hawatokei, maana hata wakitokea huna issue nao.
Yes.
Watatokea ukiwa na issue nao.
Amen.
Kwa hiyo kwamba jamaa fulani anatuhitaji, kwamba Baba, waruhusu malaika wako waje kwangu. Usiombe malaika.
Yes.
Usipige magoti kusema malaika Bwana naomba. Usiombe. Unamuomba Baba kwa jina la Yesu, yeye atamtuma malaika juu ya jambo unalotaka lifanyike.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Kama uko kwenye kifungo hata saizi hapa. Hivi saizi hapa labda unagundua hapa maisha yangu yako kwenye kifungo kizito. Katika hichi kifungo mimi nimejaribu kuomba maombi ya kawaida, nimefunga haiwezekani, nimetoa haiwezekani. Unaambia Baba, tuma malaika wako kwenye hichi kifungo cha, unakitaja kabisa kwamba Baba, nimekaa hapa kwenye ukiwa muda mrefu, Baba tuma malaika wako leo aniondoe hapa.
Yes.
Utaona nguvu ikija.
Yes. Amina. Yes.
Hakika kabisa. Unaambia Baba, tuma malaika wako leo, nimechoka kuishi maisha haya chini. Simama hapo ulipo wakati naongea.
Yes.
Baba, tuma malaika wako. Sasa sikiliza, niwaambie sasa. Amen, amen.
Amen.
Malaika wakija wataondoa vizuizi vingi, usingizi mwingi, mikwamo mingi. Mikwamo mingine unafikiri kwamba sijui imetokeaje. Malaika wanahitajika. Kuna vita inahitaji malaika. Sema kuna vita inahitaji malaika.
Kuna vita inahitaji malaika.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako siku hii ya leo, ninaomba msamaha kwa jambo lolote, kwa neno lolote, kwa tendo lolote.
Bwana Yesu, niko mbele zako siku hii ya leo, ninaomba msamaha kwa jambo lolote, kwa neno lolote, kwa tendo lolote.
Baba, naomba unitakase.
Bwana, naomba unitakase.
Nimejifunza neno lako juu ya malaika.
Nimejifunza neno lako juu ya malaika.
Baba mtakatifu, hata Yesu mwanao alipojaribiwa na Ibilisi, Ibilisi akamwambia malaika wameagizwa wakulinde.
Baba mtakatifu, hata Yesu alipojaribiwa na Ibilisi, malaika wameagizwa kwa kulinda.
Baba, asante kwa kuwa hata Ibilisi aliwatambulisha malaika wako.
Baba, tambulisha malaika wako kwa ajili ya maisha.
Malaika wako wapo kwa ajili ya maisha yangu. Nami siku ya leo na kuomba Bwana Yesu, umtume malaika wako, uwatume malaika wako waje kwenye maisha yangu, kama malaika alienda kumtoa Petro katika gereza.
Nami siku ya leo nakuomba Bwana Yesu, mtume malaika wako, mtume malaika wako waje kwenye maisha yangu kama malaika alienda kumtoa katika gereza, nami Baba huyo malaika aondoe nafsi yangu afya yangu, uzao wangu,
Nami leo mtume huyo malaika aondoe nafsi yangu shimoni, aondoe afya yangu shimoni, aondoe uzao wangu shimoni, kila aina ya gereza ambalo limekuwa sugu kwenye maisha yangu.
aina ya gereza limekuwa kwenye maisha.
Baba mtakatifu, watume malaika wako ili leo niondoke katika kila jela, ili leo niondoke katika kila vifungo, kama malaika alivyomtoa Petro katika gereza, kwenye lindo la kwanza, kwenye lindo la pili, kwenye geti la chuma.
Baba mtume malaika wako ili leo katika kila ili leo katika kila kama mtoa katika gereza la
Baba, ikiwa kuna lindo la kwanza, ikiwa kuna lindo la pili, ikiwa kuna mageti ya chuma, ikiwa kuna milango ya chuma, leo Bwana Yesu, waruhusu malaika wako Bwana wainuke siku ya leo katika jina la Yesu.
leo Bwana malaika wako
Kila malaika wa kuzimu walioinuka kinyume changu, wakaniweka vizuizini, wakaweka afya vizuizini, wakaweka hatima vizuizini, wakaweka uzao vizuizini, wakaweka ndoa vizuizini, wakaweka hatima yangu vizuizini, wakaweka ajira vizuizini, wakaweka ndoa vizuizini, wakaweka mahusiano vizuizini.
kila malaika
Yesu mwana wa Mungu, leo e Bwana wa rehema, watume malaika wako kwenye lindo la kwanza, kwenye lindo la pili, kwenye lindo la tatu, haijalishi walinzi wao. Baba, malaika wako wainuke wenye panga za moto leo, kila minyololo ipate kukatika leo, niondoke kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, malaika watakatifu wa Bwana, malaika watakatifu wa Bwana.
Kila nafsi yangu iliyofungiwa kwenye mti wowote, kwenye chungu chochote, kwenye mlima wowote, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, leo hii ninaondoka katika gereza la mateso. Leo hii ninaondoka katika shimo la mateso, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama Petro aliyoandaliwa kufa, e Bwana, huu mwezi wa 11 na mwezi wa 12, kila mauti iliyopangwa kwa ajili yangu, kila ajali iliyopangwa kwa ajili yangu, kila malaika wa kuzimu waliopewa kazi ya kunifuatilia, waliopewa kazi ya kuwinda uhai wangu, e Bwana Yesu, hii siku ya leo wacha malaika wako wainuke kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwezi wa 11, kwa ajili ya mwezi wa 12, wale malaika wa kuzimu walioandaliwa ili kutafuta nafsi yangu, kutafuta uhai wangu, kutafuta watoto wangu, kutafuta hatima yangu, leo malaika wa Bwana wakainuke kwa ajili yangu, malaika wa vita wakainuke kwa ajili yangu, malaika kunifikisha 2025, malaika kutangulia njiani wainuke kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila gereza mwezi wa 11 ambao limefungia maisha yangu, e Bwana wa rehema, kama malaika alivyomtoa Petro katika hilo gereza, kila lililofanyika mwezi wa 11, kila kafara iliyotolewa mwezi wa 11 ili kuinda uhai wangu, kuinda kesho yangu, leo kwa mkono wa malaika nalibomoa hilo gereza, napasua hiyo chupa, napasua hiyo tunguli, napasua huo mkoba, uteketee moto sasa katika jina la Yesu, uteketee moto sasa. Yale malango ya mateso yaniachie sasa, ile nyumba ya mateso iniachie sasa. Malaika wa Bwana tangulia mbele yangu, malaika wa Bwana tangulia mbele yangu, kila vizuizi katika njia zangu leo vikaondoshwe kwa mkono wa malaika. Mwezi wa 11, mwezi wa 12, kila aina ya beria leo ikavunjike, kila aina ya kuta leo ikavunjike, kila majini yaliyotumwa ili kunifuatilia, kila mapepo yaliyotumwa ili kuniwinda, waniangushe dhambini, waniangushe kwenye mateso, waniangushe kwenye ukiwa, leo hii ninawafyeka kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika. Maana imeandikwa, twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana, nami katika ulimwengu wa roho najipatanisha na huo upanga wa vita kwa mkono wa malaika, ninawasambaratisha wale waliojipanga mwezi wa 11, mwezi wa 12, walioandaa hatari, walioandaa mauti, walioandaa kifo. Malaika wa Bwana, bomoa kila gereza, gereza chupa, gereza miti, gereza makaburi, gereza vitanda, mahali popote walipoweka juu ya mti, chini ya miti, kwenye mialoni, kwenye mivinga, kwa damu ya Yesu, kwenye mito, kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, uiokoe nafsi yangu shimoni. Malaika wa Bwana, uokoe mikono yangu. Malaika wa Bwana, uokoe uzao wangu. Malaika wa Bwana, uokoe hatima yangu kwa jina la Yesu. Ninawaagiza malaika, enyi malaika wa Bwana, mkajieneze kwenye anga, mkajieneze kwenye nchi, kwenye maji. Anza kutumia malaika wa Bwana, anza kuwatumia malaika. Tuma malaika wa Bwana kwa mkono wa Bwana Yesu. Tuma malaika wa Bwana, wanakwenda. Tuma malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, malaika wako waanze kwenda mbele yangu 2025, wakatangulie, wanitengenezee milango ya utajiri. 2025 ni kweli wameshindana na mimi sana. 2024 wamenitaabisha sana, wamenichelewesha sana, lakini 2025 malaika wa Bwana tangulia sasa. Huu mwezi wa 11, huu mwezi wa 12, malaika wa Bwana tangulia, kila aina ya beli na kuta zikavunjike. Anza kufanya vita, tawanyika mahali ulipo, anza kufanya vita, anza kufanya vita. Nimekuambia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni mwezi wa kufanya vita, ni miezi ya hatari katika ulimwengu wa roho, ni miezi ya mipango mibaya, lakini anza kufanya vita. Watumie malaika wa Bwana, waagize malaika watainuka kwa ajili yako. Malaika wa Bwana wainuka kwa ajili yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, kila aina ya gereza la mwezi wa 11, gereza la mwezi wa 12, Bwana Yesu, siku hii ya leo malaika wako wakainuke, wakainuke kwa ajili ya kanisa, wakainuke Bwana, kila mipango iliyo mibaya iliyopangwa dhidi ya kanisa mwezi wa 11, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana mkainuke kwa jina la Yesu. Ninaharibu mitego yote, kila mapepo yaliyoinuliwa kutoka kuzimu, malaika wa kuzimu walioinuliwa ili kufanya vita na kanisa, kufanya vita na hatima, kufanya vita na uzao, ninawasambaratisha kwa mkono wa malaika, malaika mwenye nguvu, malaika aliyemtoa Petro kwenye gereza, akamtoa mwanamke, akamtoa mwanaume, akamtoa kijana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Anza kufanya vita mahali ulipo, anza kufanya vita. Watume malaika wa Bwana, watume malaika wa Bwana. Inawezekana umekaa kwenye changamoto muda Mrefu. Inawezekana maisha yako hayapati mpenyo, inawezekana huna mpenyo kwenye afya, huna mpenyo kwenye ndoa, huna mpenyo. Mwezi wa 11 waliopeleka kafara ili wakuangamize, wameinua malaika kuzimu, watumie malaika wa Bwana mwezi wa 11, tumia malaika wa Bwana mwezi wa 11. Kila aina ya malaika walioinuliwa, kila mapepo yaliyoinuliwa, majini yaliyoinuliwa, yaliyolishwa kwa kafara yoyote ile ili kushindana wewe, na wewe tumia malaika wa Bwana, watume malaika wa Bwana, watakwenda mwezi wa 11, watakwenda njiani, watakwenda kila mahali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watakwenda kila mahali, wataondosha kila beria, kila shimo waliokuchimbia mwezi wa 11 litaharibiwa kwa mkono wa malaika. Vunja mashimo ya kichawi, bomoa mashimo ya kichawi yaliyopangwa uingizwe mwezi wa 11. Anza kushughulika, bomoa mashimo ya kichawi yaliyopangwa mwezi wa 11, laana ambazo zimepangwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12, anza kupindua, anza kupindua meza, pindua meza, pindua mashauri yao, pindua mashauri yao. Weka msingi wa mwaka 2025, weka msingi, haribu vikao vyao, watumie malaika, watumie malaika Bwana, tuma malaika kila mahali, waagize malaika waende, waagize malaika waende, waagize malaika waende, malaika waliobeba panga za moto, malaika wa Bwana waliobeba upanga, upanga wa moto, tuma hao malaika, tuma malaika waende, tuma malaika waende, wale walioweka vikao kwa ajili yako, tuma malaika waende, tuma malaika waende, waende kijijini, waende mlimani, waende mapolini, waende makaburini, kwenye njia panda, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kila ambayo yaliyopangwa, kafara iliyotolewa, majini waliopewa kafara ili kukutafuta, anza kuinua malaika, waagize malaika wa Bwana wainuke kwa ajili yako, waagize malaika, waagize malaika, waagize malaika, waagize malaika, waagize malaika wa Bwana wainuke kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya majini yaliyoachiliwa mwezi wa 11, mwezi wa 12, leo hii kwa damu ya Yesu ninaamuru malaika wa Bwana wainuke mwezi wa 11, kila mabaya yaliyopangwa mwezi wa 11 yakaharibiwe. Ninaagiza malaika wa Bwana aliyemtoa Petro katika gereza la utasa, malaika wa Bwana aliyemtoa Petro kwenye gereza la magonjwa, aliyemtoa Petro kwenye gereza la kifo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, anza kuondoka leo, ondoka kwenye mauti, ondoka leo, leo, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti zilizopangwa mwezi wa 11, haribu kamba za mauti kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa malaika, kila kamba za mauti zinakatika, zinakatwa na mkono wa malaika kwa jina la Yesu Kristo. Kila shimo la mauti linavunjwa na mkono wa malaika, kila shimo linaharibiwa, yanateketea yote. Mkono wa malaika mwenye nguvu umenyoshwa siku ya leo, umenyoshwa huo mkono, huo mkono wa malaika umenyoshwa siku ya leo. Anza kufanya vita, anza kufanya vita, anza kufanya vita, piga makaburi yaliyokamata mashimo yote kwa damu ya Yesu. Anza kufanya vita, anza kufanya vita, anza kufanya vita, peleka moto, peleka malaika, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, watumie malaika wa Bwana, waagize mwezi wa 11, waagize mwezi wa 12 kwamba kila aina ya mapepo, aina ya majini walioruhusiwa, waliopewa kafara wakutafute, waliopewa kafara watafute hatima. Tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana hufanya matuo katika nyumba za wamchao, wakifanya vita, wakiwapigania, maana hao wote ni roho watumikao, wakihudumia wanaorithi wokovu. Waambie malaika wa Bwana, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ninaharibu mipango yao, haribu mipango. Weka foundation ya mwezi wa 12, weka foundation ya mwaka 2025, weka msingi, haribu kila magereza, vunja kila magereza, tumia malaika watakatifu wa Bwana, bomoa magereza yao, piga magereza, piga magereza, piga magereza, piga magereza, piga magereza, vunja geti la kwanza, vunja geti la pili, vunja geti la tatu, vunja geti la nne, vunja la tano, vunja la sita, vunja la saba, vunja mageti ya kuzimu yote yaliyoshikilia maisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mageti yanavunjika, malaika wa Bwana wameinuka ili kumsaidia mwanamke, malaika wa Bwana wameinuka ili kumsaidia mwanaume. Piga mageti yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila walioibiwa leo warejeshwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila mageti yaliyoficha watoto, yaliyoficha wazee, yaliyoficha vijana, na yapasua kwa jina la Yesu Kristo. Pasua, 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 pasua mageti, pasua mageti, pasua mageti, pasua mageti. Kuna walioibiwa, kuna nyota zimeibiwa. Pasua, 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 yote yatoke kwa mkono wa malaika. Piga mageti yao, piga mageti yao, piga mageti yao, piga mageti yao, pasua kwa damu.
Ya Yesu, kila waliowekwa kwenye shimo la kuzimu waite sasa. Ita kila aliyewekwa kwenye mateso, muite sasa, muite sasa. Piga mageti yao, piga magereza zao, piga makaburi yao kwa jina la Yesu Kristo. Haribu, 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 haribu kwa mkono wa malaika. Tuma malaika wa Bwana mwezi wa 11, mwezi wa 12, tuma malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana, tuma malaika wa Bwana, tuma malaika.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninapasua kila mageti yao, kila makomeo yao, kila minyororo yao, naipasua kwa damu ya Yesu Kristo.
Shambulia,
Naachilia kombora za moto, naachilia kimbunga cha moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
vunja mageti,
Kila minyororo yote ninakata, kila minyororo ninakata, kila kamba ninakata, kila beria ninakata, kila mipaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
bomoa, bomoa. Yes, kila aliyefichwa magereza yapasuka.
Kila makomeo yao, kila magereza yao, kila chupa zao, vyungu vyao, matumbuli yao, napasua kwa damu ya Yesu, napasua kwa damu ya Yesu, ninapasua kwa damu ya Yesu, ninapasua kwa damu ya Yesu, napasua chupa zao, magereza yao, napasua kwa damu ya Yesu, ninapasua, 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 ninapasua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mkono wa malaika mwenye nguvu, waleteni wote ambao miili yao iko hapa, nafsi zao hazipo, roho zao zipo. Malaika rejesha, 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 rejesha.
Naachilia kombora za moto, naachilia mwali wa moto, naachilia mikuki ya moto, naachilia kimbunga cha moto, kimbunga cha moto kinapita kila mahali, kwenye makaburi, kimbunga cha moto, njia panda kinapita kimbunga cha moto, njia panda, kimbunga cha moto, makaburini, kimbunga cha moto, kwenye mashimo, kimbunga cha moto, kwenye majeneza, kimbunga cha moto, hicho kimbunga cha moto kinapita, kimbunga cha moto kila mahali, kimbunga cha moto kinapita, kimbunga cha moto.
Wanarejea, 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 wanarejea. Malaika wa Bwana anawatoa kwenye mashimo, wanatoka malaika. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Mwanamke anaachiliwa, mwanaume anaachiliwa, mtoto anaachiliwa, mzee anaachiliwa, binti anaachiliwa, kijana anaachiliwa, hatima inaachiliwa, nyota inaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, yes, yes. Yes, yes. Wanaachiwa, wanaachiwa, wanaachiwa. Kuzimu inatapika, magereza yanatapika kwa jina la Yesu. Mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika wanarejea, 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 ya wanarudishwa kwa mkono wa malaika.
Malaika wa Bwana wanainuka sasa, wanainuka sasa, wanapita kwenye mashimo, kwenye magereza wanapita. Malaika wa Bwana wanapita kila mahali, wanapita makaburini.
Kila aliyeibiwa, kila aliyetekwa, kila aliyeibiwa, kila aliyetekwa, kila ambaye mwili wake uko hapa, nafsi yake haipo, roho yake imefungwa kwenye misitu, inaachiwa.
Malaika wa Bwana wanapita kwenye mashimo, wanapita kwenye vyumba vya giza. Malaika wa Bwana wanapita kila mahali, wanapita kila mahali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walinzi wa ngome, walinzi wote wa ngome wanapigwa kwa jina la Yesu, wanaangushwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Piga, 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 shambulia, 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 shambulia.
Walinzi wote wa ngome wanasambaratisha wote, wanaangusha wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana, kwa jina la Yesu.
Weka mkono wa kuume juu, weka mkono wa kuume juu namna hii. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo nalivunja kila gereza walikofungia maisha yangu, nalivunja kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Siku hii ya leo ninalivunja kila gereza walikofungia maisha yangu, nalivunja kwa jina la Yesu. Likiwa kuzimu ya bahari nalivunja, kuzimu ya angani nalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa kuzimu ya bahari nalivunja, kuzimu ya nalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana jienezeni katika anga, katika nchi, katika bahari.
Malaika wa Bwana jienezeni katika anga, katika nchi, katika bahari.
Malaika wa Bwana jienezeni.
Malaika wa Bwana jienezeni
Asiye na sababu ya kukaa simame.
kwa jina.
Wewe usiye na sababu ya kukaa simama. Sema malaika wa Bwana mkajieneze katika anga, katika nchi, katika bahari.
Malaika wa Bwana mkajieneze katika anga, katika nchi, katika bahari.
Kuanzia sasa ninayabomoa magereza yote yaliyoficha maisha yangu, uzao wangu, kibali changu, nyota yangu.
Kuanzia sasa nimeyabomoa magereza yote yaliyoficha maisha yangu, uzao wangu, kibali changu, nyota yangu.
Kuanzia sasa lindo la kwanza ninatoka kwa mkono wa malaika, ninavuka lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, lindo la nne, lindo la tano, lindo la sita, lindo la saba.
Kuanzia sasa lindo la kwanza ninatoka kwa mkono wa malaika, ninavuka lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, lindo la nne, lindo la tano, lindo la sita, lindo la saba.
Kuanzia sasa walinzi wote wa matatizo na wafunga, walinzi wote wa ngome na wafunga, walinzi wote wa talaka na wafunga, walinzi wote wa hasara na wafunga, walinzi wote wa uchawi na wafunga.
Kuanzia sasa walinzi wote wa matatizo na wafunga, walinzi wote wa ngome na wafunga, walinzi wote wa taraka na wafunga, walinzi wote wa hasara na wafunga, walinzi wote wa uchawi na wafunga.
Sema kuanzia sasa ninabomoa kila gereza, gereza chupa, tumbo la samaki, gereza mti, gereza kaburi.
Kuanzia sasa ninabomoa kila gereza, gereza chupa, gereza kaburi.
Leo nabomoa, bomoa kila gereza, bomoa kila gereza.
Leo nabomoa jina la Yesu,
Anza kupiga kila gereza, vunja kila gereza hapo ulipo, mahali popote ulipokushikilia, bomoa magereza yao.
kila gereza, kila gereza kaburi, kwa jina la Yesu, kila gereza,
Leo mtu anatoka kwa mkono wa malaika, uzao unaachiwa, nyota inaachiwa, afya inaachiwa, miguu inaachiwa, keria inaachiwa, kila kibali leo kinaachiwa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kinaachiwa, kinaachiwa, kinaachiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kinaachiwa, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu ajaye.
Achia! Fanya vita, fanya vita.
Kila ngome zinaharibika, kila vifungo vinakatika, kila magereza yanapasuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako wa kuume juu. Sema kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo ninavunja kila gereza lililofungia maisha yangu, gereza la kuzimu.
Siku ya leo ninavunja kila gereza lililofungia maisha yangu, Gereza la kuzimu.
Itika haraka, itika haraka, itika haraka, Na wakamata walinzi wote wa vifungo, walinzi wote wa mateso, walinzi wote wa ukiwa, Pigwa radi, sema radi, sema radi, sema radi, Sema leo, ninabomoa, kila gereza, kwenye ulimwengu wa roho, kila gereza, Sema libomoke, sema libomoke, sema libomoke, sema libomoke, sema libomoke, sema libomoke.
Itika haraka, itika haraka, itika haraka. Na wakamata walinzi wote wa vifungo, walinzi wote wa mateso, walinzi wote wa ukiwa. Pigwa radi, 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 radi. leo ninabomoa kila gereza kwenye ulimwengu wa roho, kila gereza. libomoke, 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 Libomoke.
Walinzi wote wa makaburini, walinzi wote wa njia panda, walinzi wote wa msituni, malaika wa Bwana waondoe, waondoe, Sema malaika wa Bwana, watoe wote, kila ambaye, kila ambaye, kila ambaye, mwili wake uko hapa, nafsi yake, iko msituni, nafsi yake, iko porini, nafsi yake, iko baharini, nafsi yake, iko mlimani, nafsi yake, iko kwenye mti, Sema leo, kwa mkono wa malaika, wanashuka, kwenye miti, wanashuka kwenye milima, wanatoka, mashambani, maporini, Sema njoo, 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 Sema kuanzia leo, ninaondoka, kwenye msitu, wa matatizo, kila kalenda, ya mwezi wa 11, kila kalenda, ya mwezi wa 12, kila mabaya, walioniandikia mwezi wa 11, mwezi wa 12, ewe mauti unayewinda mwezi wa 11, ewe mauti unayewinda mwezi wa 12, niachie,
Walinzi wote wa makaburini, walinzi wote wa njia panda, walinzi wote wa msituni, malaika wa Bwana, waondoe, waondoe. malaika wa Bwana, watoe wote, kila ambaye, kila ambaye, kila ambaye mwili wake uko hapa, nafsi yake iko msituni, nafsi yake iko porini, nafsi yake iko baharini, nafsi yake iko mlimani, nafsi yake iko kwenye mti. leo, kwa mkono wa malaika, wanashuka kwenye miti, wanashuka kwenye milima, wanatoka mashambani, maporini. Njoo, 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 njoo. kuanzia leo ninaondoka kwenye msitu wa matatizo, kila kalenda ya mwezi wa 11, kila kalenda mwezi wa 12, kila mabaya walioniandikia mwezi wa 11, mwezi wa 12, hayo mauti unayewinda mwezi wa 11, ewe mauti unayewinda mwezi wa 12, niachie,
sema niachie,
niachie,
sema niachie, Sema ninabomoa, kila makaburi, yaliyoshikilia, kesho yangu, na yabomoa, hayo makaburi, hayo makaburi, Kaburi ya kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, Pasuka, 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 Sema leo ninaondoka, kwenye mashimo, ya mateso, kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika, Leo ninatoka, kwenye nyumba, ya mateso, Leo natoka, kwenye msitu, wa mateso, Kuanzia leo, kuanzia leo, nafsi yangu iliyo kwenye miti, kuanzia leo, kwa mkono wa malaika, mkono wa malaika, mkono wa malaika, kwa jina la Yesu, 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 Sema navunja, Sema kila gereza, leo livunjike, Gereza la kuzimu, leo livunjike, Ewe kuzimu, tapika maisha yangu, haraka, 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 tapika, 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 Ewe kuzimu, ewe kuzimu, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka, Leo fujo, naipeleka fujo kwenye ulimwengu wa kipepo Kuanzia leo, makaburi yote, njia panda zote, milima yote, sema tapika, sema tapika, sema fire, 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 sema fire, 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 sema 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 fire, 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 njia panda, makaburini, kwenye mito, kwenye makaburi, sema fire, sema fire, sema fire, kwenye mlima, sema fire, kwenye matuta, sema fire, kwenye vyungu, sema fire, porini, sema fire, Sema fire.
niachie. ninabomoa kila makaburi yanayoshikilia kesho yangu, na yabomoa hayo makaburi, hayo makaburi. kaburi ya kwanza, ya pili, linavunjika, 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 linavunjika. pasuka, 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 pasuka. leo naondoka kwenye mashimo ya mateso, kwa mkono wa malaika, kwa mkono wa malaika. leo ninatoka kwenye nyumba ya mateso. leo natoka kwenye msitu wa mateso. kuanzia leo, kuanzia leo, nafsi yangu iliyo kwenye miti, kuanzia leo, mkono wa malaika, mkono wa malaika, mkono wa malaika, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. ninavunja. kila gereza leo livunjike. gereza la kuzimu leo livunjike. ewe kuzimu, tapika maisha yangu haraka, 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 tapika, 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 tapika. ewe kuzimu, ewe kuzimu, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka. leo fujo, naipeleka fujo kwenye ulimwengu wa kipepo. kuanzia leo, makaburi yote, milima yote, tapika, fire, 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 Fire.
Sema fire.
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 Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Njia panda.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kwenye misitu. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Kila mahali.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Weka mkono wa kuume juu. Sema naivuruga kuzimu.
Naivuruga kuzimu.
Sema naivuruga kuzimu.
Naivuruga kuzimu.
Kuzimu yoyote.
Kuzimu yoyote iliyoshikilia Maisha yangu.
iliyoshikilia maisha yangu. Ichanganyikiwe.
Ichanganyikiwe.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waanze kupigana.
Waanze kupigana.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Walioshikilia.
Walioshikilia.
Uzao wangu.
Uzao wangu.
Wapigane.
Wapigane.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Walioshikilia.
Walioshikilia.
Nyota yangu.
Nyota yangu.
Wapigane.
Wapigane.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Walioshikilia.
Walioshikilia.
Ajira.
Ajira.
Wapigane.
Wapigane.
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Nasababisha.
Nasababisha.
Fujo.
Fujo.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Wapigane.
Wapigane.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kila nitakapotaja peleka moto. Makaburini.
Moto.
Sema fire.
Fire.
Njia panda.
Fire.
Kwenye chungu.
Fire.
Kwenye mlima.
Fire.
Dalini.
Fire.
Chooni.
Fire.
Kwenye mto.
Fire.
Kwenye ziwa.
Fire.
Kwenye bahari.
Fire.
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 Kila aliyeshikwa.
Fire.
Mahali popote.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Sema njia panda.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Makaburini.
Fire.
Kwenye misitu.
Fire.
Kila uchawi.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Uchawi wa mafundo.
Fire.
Uchawi wa matamko.
Fire.
Uchawi wa kitabu.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kila falaki.
Fire.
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 Hilizi zote.
Fire.
Mafundo yote.
Fire.
Matamko yote.
Fire.
Manuizo yote.
Fire.
Njia panda zote.
Fire.
Miti ya kichawi.
Fire.
Mito ya kichawi.
Fire.
Mapoli ya kichawi.
Fire.
Fire.
Fire. Yes.
Sema leo naondoka.
Leo naondoka.
Sema naondoka.
Naondoka.
Kwa mkono wa malaika.
Naondoka.
Kwa mkono wa malaika.
Naondoka.
Kwa mkono wa malaika.
Naondoka.
Sema naondoka.
Naondoka.
Sema malaika.
Malaika.
Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Nishike mkono.
Nishike mkono.
Nishike mkono.
Nishike mkono.
Univushe.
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 Katikati.
Katikati.
Ya watesi wangu.
Ya watesi wangu.
Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Nivushe.
Nivushe.
Weka mkono kwa kuume juu. Weka mkono kwa kuume juu. Sema malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Sema malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Univushe.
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 Ninaisambaratisha.
Nilisambaratisha Kila shimo La kuzimu.
kila shimo. la kuzimu. Ewe shimo.
Ewe shimo La kuzimu.
la kuzimu. Mti wa kichawi.
Mti wa kichawi.
Uliofungia.
Uliofungia.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Shika moto.
Ewe jini mahaba.
Shika moto.
Jini mahaba.
Jini mahaba.
Subiani.
Shika moto.
Makata.
Shika moto.
Maimuna.
Shika moto.
Kisisina.
Shika moto.
Fire.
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 Weka mkono kwa kuume juu.
Yes.
Sema nyota iliyoshikwa.
Nyota iliyoshikwa.
Ninaamuru sasa.
Ninaamuru sasa.
Huu ni mwezi wa 11.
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 Achia nyota.
Achia nyota.
Achia nyota.
Achia nyota.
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 Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Ninaamrisha.
Ninaamurisha.
Achia nyota yangu.
Achia nyota yangu.
Naliharibu.
Naliharibu.
Lile shimo.
Lile shimo.
Mliloliandaa.
Mliloliandaa.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Naliharibu.
Naliharibu.
Yale makaburi.
Yale makaburi.
Mlioandaa.
Mlioandaa.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Sema fire.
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 Weka mkono kwa kuume juu.
Yes.
Sema leo hii kwa mkono wa malaika mwenye nguvu.
Kwa mkono wa malaika mwenye nguvu.
Malaika mkuu Mikaeli.
Malaika mkuu Mikaeli.
Na yavunja mashimo.
Na yavunja mashimo.
Mashimo ya kichawi.
Mashimo ya kichawi.
Mashimo ya kichawi.
Mashimo ya kichawi.
Yaliyoshikilia.
Yaliyoshikilia Afya yangu.
afya yangu. Uzao wangu.
Uzao wangu.
Hatima yangu.
Hatima yangu.
Mashimo yote.
Mashimo yote.
Pasuka.
Pasuka.
Enyi mashimo.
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 Pasuka.
Niachie.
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 Sema kila shimo.
Kila shimo.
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 Shimo la kuzimu.
Shimo la kuzimu.
Shimo la mauti.
Pasuka.
Ewe shimo.
Pasuka.
Ewe shimo.
Pasuka. Yes.
Sema walionishikilia.
Walionishikilia
kwenye vyumba vya biashara.
Kwenye vyumba vya biashara.
Sema walionishikilia.
Walionishikilia
kwenye biashara zao.
Kwenye biashara zao.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Najigeuza.
Najigeuza.
Kuwa silaha za vita.
Kuwa silaha za vita.
Nasababisha hasara.
Nasababisha hasara Kwenye hiyo biashara.
kwenye hiyo biashara. Wanaotumia mikono yangu.
Wanaotumia mikono yangu.
Wanaotumia kibali changu.
Wanaotumia kibali changu.
Nasababisha hasara.
Nasababisha hasara.
Hasara ingie.
Hasara ingie.
Hasara ingie.
Hasara ingie.
Waniachie.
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 Sema hasara.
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 Kwenye sheli.
Kwenye sheli.
Hasara.
Hasara.
Kwenye duka.
Hasara.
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 Sema hasara.
Hasara.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Kila aliyeniandalia.
Kila aliyeniandalia.
Niangamie.
Niangamie.
Sitaangamia.
Sitaangamia.
Nalivunja shimo.
Nalivunja shimo La uharibifu.
la uharibifu. Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Malaika mkuu.
Malaika mkuu.
Mikaeli.
Mikaeli.
Aliyemtoa.
Aliyemtoa Mtumishi wake.
mtumishi wake. Katika gereza.
Katika gereza.
Leo.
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 Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Malaika.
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 Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana.
Malaika watakatifu.
Malaika watakatifu.
Njooni kwangu.
Njooni kwangu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Njooni kwangu.
Njooni kwangu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Kila kilichoshikiliwa.
Kila kilichoshikiliwa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kiachiliwe.
Kiachiliwe.
Nakata mikono.
Nakata mikono.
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 Ya kichawi.
Mikono.
Iliyoshikilia.
Inakatwa.
Maisha yangu.
Naikata.
Iliyoshikilia.
Inakatika.
Hatima yangu.
Inakatika.
Hiyo mikono.
Inakatika.
Ya kichawi.
Inakatika.
Ikatike.
Inakatika.
Hiyo mikono.
Ikatike.
Hayo matamko.
Ikatike.
Hicho kisomo.
Kifutike.
Leo hii.
Kifutike.
Sema fire.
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 Sema kila mafundo.
Fire.
Ya kichawi.
Fire.
Shika moto.
Shika moto.
Teketea.
Teketea.
Kila pini za kichawi.
Teketea.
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 Kila kamba za kichawi.
Shika moto. Shika moto.
Teketea.
Shika moto.
Nyoka.
Shika moto.
Sema nyoka.
Nyoka Wa kichawi.
wa kichawi. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Sema nyoka wa kichawi.
Nyoka wa kichawi.
Sema nyoka wa kichawi.
Nyoka wa kichawi.
Sema teketea.
Teketea.
Sema kila aliyeko hapa.
Kila aliyeko hapa.
Mwili wake upo.
Mwili wake upo.
Nafsi yake imefungwa mahali.
Nafsi yake imefungwa mahali.
Tunakuita wewe.
Tunakuita wewe.
Ambaye mwili wako uko hapa.
Ambaye mwili wako uko hapa.
Nafsi yako ameifunga.
Nafsi yako ameifunga Kwenye miti mirefu.
kwenye miti mirefu. Kwenye maji mengi.
Kwenye maji mengi.
Kwenye maporomoko.
Kwenye maporomoko.
Nakuita wewe.
Tunakuita wewe.
Ambaye mwili wako uko hapa.
Ambaye mwili wako uko hapa.
Nafsi yako.
Nafsi yako Wameifunga Kwenye mikorosho.
wameifunga. kwenye mikorosho. Tunaamuru sasa.
Tunaamuru sasa.
Hiyo kamba.
Hiyo kamba Waliokufunga nayo.
waliokufunga nayo. Kwenye mikorosho.
Kwenye mikorosho.
Ikatike.
Ikatike.
Hizo kamba.
Hizo kamba Walizokufunga nazo.
walizokufunga nazo. Juu ya mti.
Juu ya mti.
Zikatike.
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 Nakuita.
Tunakuita.
Nakuita.
Tunakuita.
Njoo.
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 Tunawasambaratisha.
Tunawasambaratisha.
Walinzi wa ngome.
Walinzi wa ngome.
Wanaokulinda.
Wanaokulinda.
Kwenye hicho kifungo.
Kwenye hicho kifungo.
Hao walinzi.
Hao walinzi.
Wasambaratike.
Wasambaratike.
Hao walinzi.
Hao walinzi.
Wasambaratike.
Wasambaratike.
Hao walinzi.
Hao walinzi.
Sogea mbele watu wote, sogea mbele. Sema hao walinzi.
Hao walinzi.
Wasambaratike.
Wasambaratike.
Walinzi wote.
Walinzi wote.
Wanaonilinda.
Wanaonilinda.
Kwenye magonjwa.
Kwenye magonjwa.
Kwenye taabu.
Kwenye taabu.
Kwenye ukiwa.
Kwenye ukiwa.
Enyi walinzi.
Enyi walinzi.
Kuanzia sasa.
Sambaratisha.
Niachie.
Achie.
Nipange tu hapo. Kuna jambo litakalo lifanyika. Malaika wa Bwana waanze kutenda kazi, kuwakomboa watu ambao miili yao iko hapa lakini nafsi zao zimefungwa kwenye dhambi, kwenye mateso mbalimbali, kwenye magonjwa. Sema kwa jina la Yesu, kila ambaye mwili wake uko hapa, nafsi yake imefungwa mahali,
Nafsi yake imefungwa mahali,
amefungwa kwenye matatizo,
amefungwa kwenye matatizo,
amefungwa kwenye utasa, amefungwa kwenye ndoa, amefungwa asifanikiwe.
amefungwa kwenye utasa, amefungwa kwenye ndoa, Amefungwa asifanikiwe.
Enyi mapepo, mnanisikia?
Enyi mapepo, Mnanisikia?
Kuanzia sasa, niachieni, niachieni, Enyi mapepo, niachieni haraka, niachieni haraka.
Kuanzia sasa, niachieni, niachieni. Enyi mapepo, niachieni haraka, Niachieni haraka.
Nawaagiza Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nawaagiza kwa jina la Yesu.
Nawaagiza Kwa jina la Yesu.
Achia mikono hii.
Achia mikono hii.
Achia mikono hii.
Achia mikono hii.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Nawaagiza leo kwa jina la Yesu.
Nawaagiza leo Kwa jina la Yesu.
Nawasha moto kwenye kambi zenu, kwenye kambi, kambi za adui, kambi za kipepo.
Nawasha moto kwenye kambi zenu, kwenye kambi, kambi za adui, Kambi za Shika moto.
Shika moto, Shika moto, Kila alama niliyowekewa ili niteswe, ili nishambuliwe, hiyo alama ifutike kwenye mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa malaika.
Shika moto. Kila alama niliyowekewa ili niteswe, ili nishambuliwe, hiyo alama ifutike kwenye mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa mkono wa malaika.
Leo naondoka, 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 kwenye ukiwa, kwenye magonjwa, kwenye taabu, kwenye maskini, naondoka,
Leo naondoka, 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 naondoka kwenye ukiwa, kwenye magonjwa, kwenye taabu, kwenye maskini, naondoka.
Sema Roho Mtakatifu, nimesogelea madhabahu na tabiri mwezi wa 11, na hii ndio ishara, nitaigusa madhabahu mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza utakuwa ni mwezi ulioimarishwa.
Nimesogelea madhabahu na tabiri mwezi wa 11, na hii ndiyo ishara, nitaigusa madhabahu mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza utakuwa ni mwezi ulioimarishwa.
Kila kafara iliyotolewa mwezi wa 11, mwezi wa 12, kwa ajili ya maisha yangu, nimesogelea madhabahu, ninayo damu ya Yesu, nafuta michoro yote, ramani zote za kichawi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nazifuta, nazifuta, Huyu amekuja na nani huyo?
Kila kafara iliyotolewa mwezi wa 11, mwezi wa 12, kwa ajili ya maisha yangu, nimeisogelea madhabahu, ninayo damu ya Yesu, nafuta michoro yote, ramani zote za kichawi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, nazifuta, nazifuta.
Amekuja na nani? Amekuja na nani? Sema leo, kwa jina la Yesu, nafuta ramani zote za kishetani kwenye maisha yangu.
Leo kwa jina la Yesu, futa ramani zote za kishetani
Sogea hapa, sogea hapa, simama hapa, naona jambo. Sema leo, kwa damu ya Yesu ninafuta kila ramani mbaya zilizoandaliwa mwezi wa 11, mwezi wa 12, nazifuta zote.
leo kila ramani mbaya zilizoandaliwa mwezi wa 11, mwezi wa 12,
Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu kuanzia leo.
imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu Kuanzia leo.
Sema kila connection
Kila connection
na bibi wa kijijini leo naikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
bibi kijijini leo naikata kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Kila muunganiko na roho za wafu leo nazikata,
Kila muunganiko na roho za wafu leo zinakata,
nakata hicho kiunganishi cha roho za wafu
nakata hicho kiunganishi roho za wafu
kwa damu ya Yesu
kwa damu ya Yesu leo nakikata
leo nakikata hizo roho walizopanda
hizo roho za upanda
kupitia kichwani, toka,
kupitia kichwani, toka.
Binti, na kuondolea kila alama chawi wanayokuona nayo ili kukupandia chuki, kupandia hasira, kupandia kiburi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, enyi wachawi mliopindisha maisha ya mtoto huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ameijia madhabahu ya Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mmemwekea roho ya kukataliwa asikubaliwe. Leo naifuta kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, naifuta hiyo roho. Ukitoka tu hapo kanisa mwenyewe. Sema Yesu mwana wa Mungu, nalitukuza jina lako, nimebarikiwa sana.
Yesu mwana wa Mungu, nalitukuza jina lako, Nimebarikiwa sana.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.